Thutha wa kũgera mũkuru wĩ nduma nene ta ya gĩkuũ rĩu ndĩ mũhotani. Thutha wa kũnyuĩra gĩkombe kĩa ruo, Jehova nĩokĩte akangiria maithori. Ũyũ nĩ mwaka wa Ngai. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩa wa kĩĩranĩro. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩa warĩ mũrathe. Ũyũ nĩ mwaka wakwa niĩ ndĩgwatĩre.
Ũguo tu Mwathani, reke ciugo ciaku ikinyanĩre harĩa hothe ũthiaga, ũtigaga weka wega.
Amen.
Rĩu tondũ nĩ tũkĩrĩte andũ atatũ, twakĩra andũ atano, twakũnyita ũgeni. Rĩu ũka Mwathani, rĩu ũka Jehova, ũka ũtonye ngoro citũ.
Amen. Yes.
Na tondũ nĩ ũgũka, ambĩrĩria gwĩka mũthuri ũyũ wega, ambia gwĩka mũtumia ũyũ wega, ĩka mwanake ũyũ wega, ĩka mũirĩtu ũyũ wega, ona kana gake ũgeke wega kũringana na tha ciaku.
Nĩguo. Amen. Amen. Nĩguo. Amen. Amen. Nĩguo. Amen.
Toguo tu Mwathani, ithuĩ no arĩa wombire na ndaka, ithuĩ no arĩa maciarirwo.
Amen. Nĩguo. Yes.
Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, ũtũthambie nĩguo tũthere, tũrekere mehia ona mahĩtia.
Nĩguo. Yes. Nĩguo.
Atĩrĩrĩ Ngai wa matu-inĩ, rĩrĩa wacerire mũciĩ wa Jairũ, watũmire macakaya na kĩeha gĩkinye mũico.
Nĩguo. Yes. Nĩguo.
Maandĩko marauga atĩ nĩ gũkua makuĩte ithandũkũ wakwende kuzika mtoto.
Amen. Yes.
Lakini maandiko inasema kando ya kuwa watu walikuwa naombolesha, kando ya kuwa watu walikuwa na huzuni, maandiko inasema yule mwanamke alikuwa mjane na yule mtoto alikuwa mtoto wa kipekee, hakuwa na mtoto mwingine.
Yes. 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 Yes.
Ulipoona wakiwa wameinua jeneza, maandiko inasema ukamhurumia, kama vile Baba wa mbinguni unakwenda kuhurumia huyu mzee, kama vile Yehova unakwenda kuhurumia huyu mama, kama vile Baba wa mbinguni leo unahurumia wanarika, kama vile Jehova unahurumia watoto.
Yes. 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 Amen.
Ulipotazama huzuni yake,
Amen. Yes.
Amen.
maandiko inasema ulikwenda na ukaguza jeneza.
Amen. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba jeneza ikapasuka.
Yes.
Na yule mtoto, maandiko inasema akafufuka.
Amen.
Ibada ya leo mwezi wa 10, natangaza kila mmoja
Amen.
Amen.
aliyekamatwa na akawekwa ndani ya jeneza, maono ya mtu iliyowekwa kwa jeneza, maisha ya mtu iliyowekwa kwa jeneza, maono yake iliyowekwa kwa jeneza.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Leo Baba wa mbinguni, tunaomba ukanyosha mkono wako, guza jeneza, guza jeneza, guza jeneza, guza jeneza, Jehova, guza jeneza. Ukiguza jeneza, maono yatafufuka.
Amen. Yes.
Ukiguza jeneza, maisha yatafufuka.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Ukiguza jeneza, kazi itafufuka.
Amen. Amen.
Ukiguza jeneza, maisha
Yes.
Amen.
Amen.
hayatabaki ya kawaida tena.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Maandiko inasema yule mtoto akafufuka.
Amen.
Yesu akamuinua akampa mama yake.
Yes.
Baba, natabiri kama nabii na kama mtume, sawa sawa na huyu Baba wa mbinguni anasema amina, akiwa na imani ya kutosha.
Amen. Amen. Yes.
Yesu mwana wa Mungu pamoja na huyu anatutazama katika runinga yake na simu yake.
Amen.
Natangaza kama nabii ya kwamba ibada ya leo na mwezi wa 10 umeniambia utaguza jeneza. Guza jeneza, guza jeneza, guza jeneza, guza jeneza, guza jeneza.
Jesus.
Maono ya mtu
Uh-huh.
Yes.
iliyouliwa na kuwekwa ndani ya jeneza.
Yes. Amen.
Wengi wako hapa Baba wa mbinguni, na nyota zao zilikamatwa zikawekwa ndani ya jeneza.
Amen. Amen. Yes.
Wengine wako hapa watoto wao wote, watoto wake wamewekwa kwa jeneza,
Yes.
Amen.
ndiposa hawapati kazi, ndiposa hawezi wakaolewa, ndiposa hawezi wakaoa, ndiposa maisha yao iko na shida.
Yes.
Lakini umeniambia mwezi wa 10 unagusa jeneza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Yesu.
Guza jeneza,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
guza jeneza.
Kwa jina la Yesu.
Ukiguza jeneza, Baba wa mbinguni,
Amen.
Amen.
huyu anayenitazama na kusema amina,
Yes.
Ndio Yesu.
Amen.
maisha ya huzuni inakwenda kufika mwisho.
Kwa jina la Yesu.
Ukigusa jeneza ya huyu ananitazama, hata kama ni waganga na wachawi walikamata maono yake, walikamata watoto wake, walikamata ndoa yake, walikamata future yake, Jeneza.
Yes. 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 Waachilie. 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 Waachilie.
Ninaomba ibada ya leo, gusa jeneza, gusa jeneza, gusa jeneza, gusa jeneza. Jehova,
In the name of Jesus.
natangaza kama mtiwe mafuta wa Bwana, kila mmoja anayesema amina, jeneza yake iguzwe, jeneza iguzwe, jeneza iguzwe.
Yes. Amen. Yes. Iguzwe. Iguzwe.
Kila mmoja anayesema amina, maisha yake yavuvuke, maono yake yavuvuke, ndoto yake ivuvuke, watoto wake wavuvuke, mume wake avuvuke, mke wake avuvuke, biashara yake ivuvuke, mikono yake, baraka na nyota zivuvuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu walipoona
Nĩguo.
Yes.
mtoto wa Jairo ametoka kwa jeneza,
Ndio Bwana.
Amen.
kuna watu walikuwa na furaha,
Yes.
Yes.
manake walisema watakula na watakunywa,
Amen.
Amen.
lakini
Yes.
Yes.
hawakujua machozi
Amen.
Amen.
ya yule mama mwenye yule mtoto.
Amen.
Oh yes.
Mchele na githeri zilikuwa zimetengenezwa,
Yes.
Yes.
chakula kikawa ni kingi. Kuna watu walikuwa na furaha,
Amen.
Ndio Bwana.
wengine walikuwa nasema juzi alizika mume wake
Yes.
Amen.
na sasa anazika mtoto wake.
Ndio Bwana.
Amen.
Oh yes.
Ninainua mkono Baba wa mbinguni, ninainua mikono kama nabii na kuhani, natangaza Jehova, kuna mipango ya adui inakwenda kusarabatika.
Amen. Yes. Amen.
Kuna maombi ya maadui inakwenda kusarabatika.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mipango ya waganga na wachawi inakwenda kusarabatika katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, hawa wanasema amina, wako kama yule mwanamke. Kuna watu walimwambia pole, kuna watu walikuwa mwambia pole, lakini pole yao ikawa ni pole ya
Yes. Ndio Bwana.
Amen.
Yes.
kumuhidhaki.
Amen.
Oh yes.
Baba wa mbinguni, hawa wanasema amina, wamechoka kuambiwa pole,
Amen. Amen.
Yes.
wamechoka kuambiwa pole.
Oh yes.
Wengine wameambiwa pole mpaka maisha yao inakwenda pole pole.
Yes.
Hiyo nimekataa.
Nakataa.
Ibada ya leo, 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 hakuza jeneza, kuza jeneza.
Amen.
Kama vile Bwana,
Yes, Jesus.
Amen.
baada ya dakika 15
Amen.
Ndio Bwana.
mambo yalikuwa yamebadilika mji mzima.
Yes.
Amen.
Ndio Yesu.
Hivyo ndivyo nimetabiri kwa huyu anasema amina.
Amen.
Yes.
Kabla mwezi wa 10 uweze kutoweka,
Amen.
Yes.
ushuhuda wa huyu mwanadada utakuwa umechange.
Yes.
Yes, Lord.
Maisha ya huyu mwanadugu yatakuwa yamebadilika.
Amen.
Yes.
Huzuni inakwenda kuondoka, machozi ya furaha
Yes.
Yes.
yanakwenda kutiririka, nyimbo za furaha zinakwenda kutoka ndani ya kinywa chake kwa jina la Bwana wa
Amen. Yes.
Kwa jina la Yesu.
mbinguni. Baba wa mbinguni, tunatangaza kuanzia leo, kila maono yaliyowekwa kwa kaburi, kila maombi yaliyowekwa kwa kaburi, kila ndoto iliyowekwa kwa kaburi, nasema kila watoto waliowekwa kwa kaburi, nasema kila ndoto na maono yaliyowekwa kwa jeneza yanavuvuka.
Yes. Amen.
Maisha ya mtu inavuvuka, ndoto ya mtu inavuvuka. Jehova,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
wewe ni Mungu
Ndio Bwana.
Yes.
usikiaye maombi.
Amen.
Yes.
Wacha kilio na mateso
Amen.
Ndio Yesu.
zifike mwisho leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Andĩko marauga andũ marĩraga na gũcakaya
Yes.
Nĩguo.
rĩrĩa wariũkirie mwana, nyĩmbo igĩcenjia,
Yes.
Amen.
Oh yes.
gũkĩinwo nyĩmbo cia ũhoti
Nĩguo.
Yes.
na ũrĩa Ngai ekaga.
Amen.
Ndio Yesu.
Ũrocenjia ũira wa ũyũ ũrauga amen.
Yes.
Nĩguo.
Ũrocenjia ũira wake Ngai.
Amen.
Yes.
Mũtumia ũyũ ũrĩrĩte mũno nĩ tondũ wa mũciĩ wake, akarĩra nĩ tondũ wa ciana ciake.
Amen.
Cenjia ũira mũthamaki. Mũthuri ũyũ ũgeretie maũndũ maingĩ makarema, cenjia ũira mũtũra muoyo. Mwanarika ũyũ na mwana ũyũ Ngai, cenjia ũira wa kanua gake. Atĩrĩrĩ Ngai wa matu-inĩ, ithandũkũ rĩrĩa twĩkĩrĩtwo ndambia kũrĩcina, jeneza waliowekwa na iteketeza kwa moto wa Holy Ghost. Jeneza waliowekwa na iteketeza. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, moto wa Holy Ghost ukateketeze jeneza, iteketeze. Nasema jeneza iteketeze.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Inua mikono yako vizuri,
Oh Jesus.
Yes.
sema jeneza iteketezwe.
Jeneza iteketezwe.
Jeneza iteketezwe.
Inua mikono vizuri, sema jeneza iteketezwe.
Jeneza iteketezwe.
Jeneza iteketezwe.
Maandiko inasema tutamshinda shetani kwa sababu ya ushuhuda wa midomo yetu.
Yes.
Tayari hawa wameinua mikono, wamesema kwa kukubaliana na kwa imani, Ya kwamba jeneza iteketezwe.
Amen. Yes.
Inateketea.
Jeneza, nami nasema jeneza iteketezwe.
Inateketea.
Jeneza iliyoweka mtoto wake, jeneza iliyowekwa maono yake, jeneza
Yes. Amen.
Inateketea.
iliyowekwa maombi yake, nasema iteketezwe, nasema iteketezwe
Amen.
Inateketea kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Inua mkono vizuri.
Oh Jesus.
Maandiko inasema kaburi
Amen.
Yes.
kalikuwa kametengenezwa.
Ndio Bwana.
Oh yes.
Mtoto alipofufuka
Amen.
Yes.
kaburi kakazikwa
Amen.
Yes.
bila mtu.
Yes.
Inua mikono kwa imani.
Amen.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu,
Kwa jina la Yesu.
Amen.
kama vile Yehova tumeinua mikono juu, tunatangaza shimo ya kaburi iliyowekwa kwa sababu yetu, iliyochimbwa kwa sababu yetu, tunazika mara ya kwanza, tunafunika mara ya pili, tunafunika mara ya tatu, tunafunika mara ya nne, tunafunika mara ya tano, tunafunika mara ya sita, tunafunika mara ya saba.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu, premature death, kifo cha mapema, tumekataa.
Amen.
Roho ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya presha, magonjwa ya kufura miguu, kusumbuliwa na kifua, magonjwa yote, arthritis, magonjwa yote tunazika, magonjwa yote tunazika
Yes.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Baba, kama vile tunarudisha mchanga,
Yes, Jesus.
Yes.
kama vile tunarudisha mchanga,
Amen.
Jesus.
tunazika roho ya umasikini,
Inazikwa leo.
Amen.
tunazika roho ya mahangaiko,
Amen.
Inazikwa leo.
tunazika roho ya utasa,
Amen.
Inazikwa kwa jina la Yesu.
tunazika roho ya kukosa kufanikiwa,
Yes, Jesus.
Amen.
tunazika kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunazika sasa kwa jina
Inua mkono kwa imani.
Yes.
la Yesu.
Kama vile unavuta,
Yes.
Tunazika sasa.
ukiweka mchanga mara ya kwanza, roho ya umasikini unazika.
Amen. Amen.
Ukiweka mara ya pili, roho ya magonjwa unazika.
Amen. Amen.
Ukiweka mara ya tatu, kuvimba mguu unazika.
Amen. Amen.
Ukiweka mara ya tano, roho ya mahangaiko unazika.
Amen.
Ukiweka mara ya sita, unazika roho ya kifo.
Amen. Yes.
Ukiweka mara ya saba, mashida na magonjwa yote tunaweka kwa kaburi katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Jesus.
Oh, Jehova Lima, tunakuinua kwa uwezo wako.
Yes. Amen.
Natangaza kwa habari njema, kilio cha huyu kimefika mwisho.
Amen. Yes.
Nasema kilio kimefika mwisho, mahangaiko imefika mwisho.
Amen. Amen.
Kuanzia leo, kuanzia leo, inua nyota zao.
In the mighty name of Jesus. Yes.
Yes.
Kuanzia leo, inua maisha yao.
Amen. Amen.
Kuanzia leo, inua biashara zao.
Amen. Amen.
Kuanzia leo, inua watoto wao.
Amen. Amen.
Kuanzia leo, inua familia yao.
Amen. Amen.
Kuanzia leo, fanya jambo kwa sababu wewe ni Mungu.
Yes. Yes.
Yes.
Amen.
Asante Yehova, tunakupa makofi mazuri, tunakushangilia kwa shangwe na vigelegele,
Asante Baba. Amen. Yes.
Jesus.
tunakushangilia, tunakushangilia kwa shangwe na vigelegele.
Jesus. Jesus. We worship you.
Amen.
Hakika wewe ni Mungu ujibiaye maombi.
Yes. Amen.
Asante Baba wa mbinguni, maisha ya maoboresho
Asante Baba. Amen.
Yes.
ifike mwisho kuanzia leo.
Yes.
Roho ya matanga na ya huzuni,
Shindwe.
Inaondoka.
ya machozi kwa sababu mume wake ameibiwa,
Kweli.
Yes.
kwa sababu watoto wake wamefeli, wamefukuzwa shule, hiyo haitasikika kwao tena,
Yes. Inaondoka
Amen.
haitaonekana kwao tena.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante Baba wa mbinguni,
Yes.
Asante Baba.
asante kwa neno lako,
Yes.
Asante Nabii.
asante Jehova Jireh,
Yes.
Asante Baba.
manake neno lako
Yes.
Amen.
ni la kweli,
Yes.
Amen.
ahadi zako ni za kweli na amina, ahadi zako ni za kweli na amina, ahadi zako ni za kweli
Yes. Amen. Yes. Amen.
Yes.
na amina.
Yes.
Amen.
Amen.
Wote nimewafungulisha na kuwabarikisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Tumeomba tena tumeamini.
Amen.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Nĩngũtĩĩa Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ,
Ninaheshimu Mungu aliyeumba mbingu na nchi,
nĩ tondũ mweri wa 10 na kwambĩrĩria ũmũthĩ
kwa kuwa kuanzia mwezi wa 10, kuanzia leo, mkono wa mwana wa Mungu utaguza ile jeneza.
guoko kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũkũhutia ithandũkũ rĩu. Salimia mwenzako mwambie umetoka kwa jeneza.
Umetoka kwa jeneza.
Msalimie mwambie umetoka kwa jeneza.
Umetoka kwa jeneza.
Salimia watu 10 kwa imani, waambie tumetoka kwa jeneza.
Tumetoka kwa jeneza.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Tumetoka kwa jeneza.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Sikia vile Roho wa Mungu ananiambia nikuambie.
Yes.
Yes.
Kama uko hapa na mama yako ni muombaji,
Yes.
Amen.
kama uko hapa na mama yako ni muombaji, Kama uko hapa na baba yako ni muombaji, Mungu ananiambia kwamba nikuambie ibada ya leo na hii wiki ya kuanzia kesho, Mungu anakwenda kujibu maombi ya wazazi wenu.
Yes. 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 Oh yes.
Kama mama yako alikuombea, baba anakwenda kujibu maombi yake.
In the name of Jesus.
Kama baba yako alikuombea, nasema kama mama yako ni muombaji, kama mama yako ni mtu anaweza akafunga aweze kukuombea wiki ya kuanzia kesho.
In the name of Jesus. Yes.
Roho wa Mungu ananitangazia nikutangazie ya kwamba anakwenda kujibu maombi ya wazazi, anakwenda kujibu maombi ya wazazi.
Yes. Anayajibu leo kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Uko hapa na mama yako anakuombeanga, sema amina.
Yes. Amen.
Leo Mungu ajibu hayo maombi.
Na akajibu.
Uko hapa mama yako alikutabiria, Mungu anakwenda kutimiza huo unabii.
Yes. Na atimiza.
Uko hapa baba yako alikubariki, Mungu anakwenda kufuatilia hizo baraka.
Yes. Na bariki.
Kama mama yako na baba yako walitangaza ushindi kwa maisha yako, Baba wa mbinguni anakwenda kufuatilia.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Uko hapa na uliombea watoto wako, yale maombi uliwaombea, Mungu anakwenda kuyajibu kwa jina lake Bwana.
Yes. Oh yes. Amen. Jina la Yesu.
Nasema kwa jina lake Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Nasema kwa jina lake Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Tathikĩrĩria wega.
Hebu sikiliza vyema.
Uko hapa na mama yako ni muombaji.
Yes.
Kuna wakati ulimwambia akuombee.
Yes.
Kuna wakati alipiga magoti, wakati mwingine ameketi akakuombea.
Yes.
Sauti ya Mungu inasikika kwangu, sauti ya Mungu inanifikia.
Amen. Amen.
Yale maombi yote, wale wako Qatar, Saudi Arabia, Dubai, wako Amerika, na wale wako Kenya wananitazama kwa runinga na kwa simu zao.
Yes. Amen.
Kama baba yako na mama yako alikuombea, yale maombi Baba anakwenda kuyajibu.
Yes. Amen.
Jehova anakwenda kuyajibu.
Amen.
Nasema Jehova anakwenda kujibu yale maombi.
Amen.
Kama kuna wakati mama yako alikuita akubariki, baba yako akakuambia ubarikiwe, sikia vile Roho Mungu ananiambia kuanzia leo na hata kesho, Ngai nĩarathiĩ kũrũmĩrĩra ciugo cia mũciari waku.
Yes. Oh yes. Amen. Yes. Mungu anafuatilia yale maneno ya mamako.
Kama mama yako alitangaza ushindi, hautawahi shindwa.
Yes. Amen.
Kama baba yako alitangaza neema, uipokee kuanzia leo kwa jina lake Bwana.
Yes. Amen. Kwa jina la Yesu.
Huu mwezi wa 10, kabla tufike mwezi wa 9, hata wao wataanza kuvuna.
Yes. Amen. Yes.
Manake si alikuombea?
Yes.
Si Mungu kuanzia leo anajibu maombi?
Amen.
Sina wewe kabla tumalize mwezi wa 10, si ni vizuri watembelee, waone ulikuwa umekonda, lakini neema ya Bwana imerudi.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Waone ulikuwa umepungukiwa na tayari umeinuliwa.
Yes. Amen.
Oh, hallelujah!
Hallelujah.
Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo, Jehova ta ũrĩa ũtũire muoyo, mahoya marĩa mothe aya mahoirwo nĩ aciari ao, ndahoya mweri wa 10 macoke.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Ngai ũyũ ũranjĩrorera arĩ bũrũri wa kũraya, aciari ake nĩ mamũhoyagĩra mahoya macio.
Yes. Amen. Yes.
Ngai ndatũma Mikaeli, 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 hatũra mahoya macio.
Amen. Yes. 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 Amen. In the name of Jesus.
Na tondũ we ndũigaga mahoya, nĩ gũcokia ũcokagia mahoya macio, kĩmacokeria andũ aya.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Ihoya rĩa maitũ ũcio wanahoera, cokia ihoya rĩake.
Amen. Yes. Amen.
Ihoya rĩa ithe wao ũcio wanamũhoera, cokia ihoya rĩake.
Yes. Amen. Amen.
Oya moko maku na igũrũ, ĩra Ngai ũnjĩkĩrĩre, ndwĩre Ngai, Ngai ũnjĩkĩrĩre, Ngai ũnjĩkĩrĩre, Ngai ũnjĩkĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Yes. Ambia Mungu niwetilie. Ambia Bwana nitilie. Bwana nitilie. Bwana nitilie. Kwa jina la Yesu.
Ta thikĩrĩria rĩngĩ ciugo ciakwa.
Sikiliza katika maneno yangu.
Angĩkorwo ũrĩ haha na wengine wananitazama wakiwa pale, na aciari aku makũrumire hatarĩ kĩhoto,
Ikiwa upo mahali hapa. Yes. Na wazazi wako walikulani pasipo na sababu.
ndahoya kĩrumi kĩu kĩũmbũke o ta nderi.
Hiyo laana itoke kama ndege wangani.
Hey, angĩkorwo aciari aku makũrumire hatarĩ kĩhoto,
Ikiwa wazazi wako walilaani pasipo na haki.
kwa sababu kuna wazazi wanaweza akachukia tu mtoto kwa sababu ni mweusi, amudharau tu kwa sababu ya kwamba hakusoma.
Yes. Oh yes.
Wakati mwingine hawa wakileta shopping, yule alikosa kuleta.
Yes. Yes.
Kama ulilaaniwa bila haki, sasa mafuta ya unabii yafanye kazi, hiyo laana iondoke.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nasema laana iondoke.
Amen.
Nasema hiyo laana iondoke.
Jina la Yesu.
Nasema iondoke.
Iondoke sasa.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa sababu itatii na itaondoka,
Kweli?
Yes.
ndarũgama hata mũciari ulikosa wa kukubariki, Wewe ni mtoto wa yatima.
Nimesimama hapa kama mzazi. Yes. Yes.
Ndarũgama ithenya rĩa baba wanyu na ithenya rĩa mamu wanyu, ndaiga ũrorathimĩka na ũrothegea, ũroingĩha mũno, ũrogacĩra, tĩri ũrogwĩtĩkĩra, mbeca irokwenda, ũgima wa mwĩrĩ ũkwenda, amũkĩra ngari, amũkĩra mĩgũnda, indo cia thakame, pokea.
Nimesimama katika pengo ya baba yenu ama ya mama yenu. Sema ubarikiwe. Uendelee. Wingi sana. Wewe pesa. Mashamba. Vitu vya damu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kanua ka mũciari
Amen.
Kinywa cha mzazi
karagia irathimo makĩria mainya.
Nĩguo.
inanena baraka aina nyingi.
Wĩtĩkĩrwo nĩ thĩ
Amen.
Ukubaliwe na ulimwengu na
na ũrotũra mũno.
Amen.
ukaishi sana.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Tubarikiwe na Mungu.
Niĩ ndakũrathima na ng'ũndũ na ithaka,
Nimekubariki na mashamba na vichaka.
ndakũrathima na ng'ũndũ na ithaka,
Nimekubariki na vichaka na shamba.
Amen.
ndakũrathima na mĩtokoya,
Amen.
Nimekubariki na magari.
amũkĩra nginya makambuni
Pokea hata makampuni
Amen.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
katika jina la Yesu.
Maguta marĩa me igũrũ rĩakwa
Amen.
Mafuta yaliyo juu yangu yana uwezo wa kubariki.
mena ũhoti wa gũkũrathima. Wewe hakika unasema amina.
Amen.
Pokea baraka za Jehova Mungu, pokea baraka za nabii.
Amen. Amen.
Kenya ikukubali, Kenya ikukubali.
Amen. Amen.
Na hata ukienda ng'ambo
Oh yes.
Yes.
ukubariki.
Amen.
Amen.
Ulilaaniwa, nimekubariki.
Amen.
Ulifungwa, nimekufungua.
Yes. Amen.
Ulishushwa,
Amen.
Yes.
natangaza uinuke
Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na rĩu nĩngũtĩa Ngai wa igũrũ,
Naheshimu Mungu wa mbinguni.
manake kuna neno linakwenda kutimia.
Amen.
Lile neno linasema ya kwamba
Yes.
Yes.
walio nyuma watatolewa nyuma
Amen.
Yes.
na wataletwa mbele.
Wataletwa mbele.
Amen.
Amen.
Inaweza ikawa ulidharau kwa sababu hauna kitu.
Yes.
Yes.
Natangaza kwa mafuta ya unabii, kama maisha yake yamekuwa ni ya nyuma, nasema uvutwe na uletwe mbele.
Yes. Yes. Letwe mbele. Amen.
Nasema utolewe nyuma, nasema utolewe nyuma, uletwe mbele.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Na hii inafanyika by fire.
By force.
By force.
Kama kwenyu ulidharauliwa kwa sababu hauna kitu,
Aha.
Yes.
ndahũthĩra authority ĩrĩa Ngai ahete,
Nĩguo.
Natumia authority Mungu alinipa.
na gĩũthi kĩu nĩ kĩagarũrũkanwo.
Na hiyo hali imebadilika.
Amen.
Gĩũthi kĩu nĩ kĩagarũrũkanwo.
Hiyo hali imebadilika.
Nona we ũrarĩ thutha, ũka mbere rĩu,
Wewe uliyekuwa nyuma, njoo mbele.
Amen.
ũka mbere, ndĩrauga ũka mbere.
Njoo mbele. Nasema njoo mbele.
Na waliokatalia mbele na waondoa by power and authority, waondoke kwa jina la Yesu.
Yes. Warudishe. Warudishe nyuma. Kwa jina la Yesu.
Aliyekalia kiti chako, aliyekalia kiti chako, aliyekalia kiti cha ofisi, namuamurisha, nasema namuamurisha
Yes. Wainuke. Waamuke. Waamuke.
Kwa jina la Yesu.
aondoke.
Kwa jina la Yesu.
Na hili neno, hili neno, hili neno linaanza kufanya kazi right now.
Yes. Yes. Oh yes. Sasa now.
Amen.
Amen.
Mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Wale watu hawajui maana ya kuhani.
Yes.
Kinywa cha kuhani kimebeba nguvu na mamlaka.
Na mamlaka.
Mungu aliambia Israeli, msiondoke kwenda vitani kabla kuhani hajasimama mbele yenu.
Yes. Mbele yenu.
Ndiposa maandiko inasema hivi, Musa alipozeeka, Musa alipozeeka, kuna mtindo wa Israeli walijua hawangeenda kupigana vita kama nabii Musa hajainua mikono juu.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Hajashikwa mikono. Amen.
Sasa alifika kiwango akazeeka, ikawa anajaribu kuinua anashindwa.
Yes. Hawezi. Mm.
Wengine wakawa vichwa gumu, ignorance, wakasema amezeeka kazee, wacha twende.
Yes. Yes. Mm.
Walipoenda, maandiko inasema wakakufa maelfu ya watu wengi.
Walipigwa na maelfu. Yes.
Akasema kwa nini kila wakati tukienda kama nabii hajainua mikono, kwa nini tunakufa?
Yes. Tunapigwa.
Kwa nini lazima tushindwe?
Yes.
Walipojua hivyo, maandiko inasema ya kwamba wakainua mtu ambaye alikuwa anaitwa Huri na Haruni.
Yes.
Akamwambia, wewe mafuta yako inakaribia, manake nabii hapaswi kuguzwa na kushikwa na kila mtu.
Yes. Mm. Oh yes.
Sasa maandiko inasema Israeli walikuwa wanasimama mbele, Huri na Haruni wanakwenda, kila mtu anainua mkono wa Musa.
Yes. Oh yes.
Hata kama hataongea, mikono tayari ikifika juu ya hewa, Waisraeli wanaanza kulia, manake wanajua ushindi umepatikana.
Kiinuliwa. Yes. Ushindi umepatikana. Umepatikana. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Kinywa cha nabii kinaweza kikakuinua ama kikushushe.
Yes. Amen. Oh yes.
Nami leo kama mtume wa Bwana nimetumia kinywa changu kutangaza uinuke, kutangaza uinuke, kutangaza uinuke.
Yes. Amen. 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 Amen.
Nasema uinuke, nasema uinuke.
Amen. Amen.
Na kila vita enda na rudi na ushindi
Yes. Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kuhani akaambia Israeli, Jehova anasema msiogope, msiwe na hofu.
Yes. Amen. Yes.
Maandiko inasema mtakapoona wingi wa maaskari na bunduki zao, msiwe na hofu, msitishwe na magari zao.
Yes. Mm-hmm. Oh yes. Yes. Oh yes.
Mnaweza mukawa wachache, lakini kwa kinywa cha nabii kuko na ushindi ndani.
Yes. Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Nduthikĩrĩrie, rĩrĩa mũkamona mehotorete wega,
Yes, sikiliza hapa. Wakati mtakapoona wamejifunga sawa sawa, msiogope.
mũtikanae kũmaka. Hata kama watakuwa na magari na vitu za kupigana vita, Jehova anasema msiogope, tondu hotani nĩakamũnengere.
Yes. Yes. Amen. Amen. Kwa ushindi atawapatia.
Rĩu nani ngũkwĩra ũũ, ona waga certificate, ona waga gĩthomo, onokorwo ndũrĩ mwerũ, onokorwo ndũrĩ mũraihu, onokorwo wa kĩhinga nda, harĩa hothe ũgathiĩ kũrũa mbara,
Sasa nawaambia hivi, kosa certificate, ukose masomo, ukose takuwa mweupe, ama wewe si mrefu, ama wewe ni wa mwisho, popote utaenda
Nĩguo.
ndahoya wamũkĩre ũhotani.
pokea ushindi.
Amen.
Harĩa hothe ũgathiĩ kũrũa mbara, inua mikono juu, inua mikono.
Popote utaenda kupigana vita, pokea ushindi.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukaachilia ushindi katika mikono yao, kama vile Yehova wanasema amina, wapokee ushindi
Amen. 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 Oh yes.
Amen.
kwa mikono yao.
Amen.
Amen.
Hawa sio wa kushindwa,
Amen.
Yes.
hawa ni wa kushindana.
Oh yes.
Amen.
Hawa sio wa kukopa,
Amen.
Yes.
ila ni wa kukopania.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Wainue
Amen.
Amen.
kwa jina la Baba na la Mwana
Amen.
Amen.
na Roho Mtakatifu. Nimeomba tena nimeamini.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kabata we wetĩkia, tondu mbara ciothe ndũkahotwo, ndũkahotwo.
Heri wewe umeamini. Kwa vita vyote hautashindwa. Hautashindwa.
Mbara ciothe ndũkahotwo, mbara ciothe amũkĩra ũhotani ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Vita vyote hautashindwa. Vita vyote pokea ushindi huo kwa jina la Yesu.
Mbara ciothe ndũkahotwo katika mikono yako, kila vita ndũkahotwo.
Vita yoyote hautashindwa. Yes. Yes. Hautashindwa.
Amũkĩra ũhotani ũcio thĩinĩ wa moko maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Pokea ushindi huo katika mikono yako, katika jina la Yesu.
Eli wewe umeinua mikono, eli wewe pokea ushindi kwa mikono yako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hakuna wakati utashindwa.
Oh yes.
Nasema hakuna wakati utashindwa.
Hakuna kushindwa.
Oh yes. Aha.
Ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku, we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ, ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Hũra rũhĩ.
Kũnyũrũrio kũingĩ, kũhũthio kũingĩ, gatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina, na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha, nawe Jehova Jireh ũkĩndirikana. Ingĩriganĩrwo ngacoka haha, wandirikanire kuga nĩ wega. Mweri wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩkwa na baba, na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shilo, haha nĩho riri wakwa umire, mĩtheko yakwa yaumire handũ haha. Ingĩriganĩrwo ngacoka haha, wandirikanire kuga nĩ wega. Mweri wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Amen.
Ugai imeni njega. Nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga nĩgetha tũhote gũthondeka rũgendo rwitũ rwa thĩ ya kĩroho.
Kuna mambo hutendeka ili tukaweze kutengeneza katika ulimwengu wa kiroho.
Sema amina.
Amen.
Rĩrĩa Hana ahikire, rĩrĩa ahikire nĩ mũthuri wetagwo Elikana,
Wakati Hana alipoolewa, akaolewa na mtu aliyeitwa Elikana.
maandĩko maugaga atĩ Ngai nĩahingĩte nda ya Hana.
Maandiko yanasema kwamba Mungu alifunga tumbo la Hana.
Hivyo Ana hakuumbwa akiwa tasa, aliumbwa akiwa mwanamke wa watoto wengi.
Yes. Amen.
Sijui kwa nini Mungu akafunga tumbo yake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Mambo mengi hufanyika katika maisha yetu yanakuanga funzo na mahubiri kwa watu wengine.
Yes. Oh yes.
Kwa nini Mungu tu aliona afunge tumbo yake?
Yes. Mm-hmm.
Kwa nini Mungu alifanya ahangaike hizo siku zote?
Oh yes.
Ana alipoona hafanikiwi na hapati mtoto, akaanza kupunguza maombi.
Oh yes.
In fact, utasa wake na kukosa mtoto hakuliona ni kama jambo serious.
Oh yes.
Aliona ni jambo serious alipoona mume wake ameoa mwanamke mwingine.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Hapo ndiyo alijua kimeumana.
Yes.
Na maandiko inasema ya kwamba aliyeolewa akakuja akafanikiwa, jina lake Penina.
Amen. Yes.
Alifanikiwa Ana akiwa pale.
Mm.
Akawa na madharau ya hali ya juu, akawa na mateso.
Kabisa. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Ana, maandiko inasema basi akakata kauli, kila siku nitakwenda kwa nyumba ya Mungu.
Yes. Ehe. Oh yes.
Na labda Mungu aliona ataikereirio no athiĩ kwa mũndũ mũgo,
Asipo leo pengine ataenda kwa mganga.
ataenda kutafuta mtoto kwa wachawi.
Yes.
Lakini alipoona mume wake ameleta mwanamke mwingine, maandiko inasema kila siku akakwenda kwa nyumba ya Mungu.
Yes. Mm. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hakuna kitu kizuri utoka mahali pazuri.
Hey. Pazuri.
Oh yes.
Mm-hmm.
Kila nyota iko na gharama.
Yes.
Kila baraka iko na gharama yake.
Mm-hmm.
Oh yes.
Kama Ana hangezaliwa afike mahali afungwe tumbo asije akapata mtoto, labda angezaa wanogo na wa madheri, watoto wa kuhangaisha watu,
Yes. Yes. Hey.
Mm-hmm.
angezaa watu mikora tupu.
Oh yes.
Labda kama angepata watoto kama wanawake wengine, angezaa watoto wale mongeke, wawe gaza, wawe wachawi na makahaba.
Yes.
Mm-hmm.
Kabisa.
Mungu akasema ndani ya tumbo ya huyu mwanamke
Yes.
Mm.
kuna kitu cha dhamana sana,
Oh yes.
Amen.
hivyo lazima basi akaweze kugharamika, lazima agharamikie.
Yes.
Aha.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hebu niangalie na unitegee sikio.
Yes.
Kwa nini wakati mwingi Penina hatajwi?
Yes.
Kwa nini tu ni Ana anatajwa?
Mm-hmm.
Kwa nini jina la Penina linakwenda kusahaulika?
Mm-hmm.
Kwa nini watoto wa Penina hata kama ni warembo, ni watoto wenye figa na masomo, kwa nini hawajatajwa na maandiko?
Hawajulikani. Yes. Hawajulikani. Mm-hmm.
Oh Jesus.
Manake walizaliwa wakiwa watoto wa kawaida,
Mm-hmm.
Yes.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mm.
posa hawakutajwa.
Yes.
Eh.
Lakini aka kaliopatikana kwa mateso, kwa machozi,
Yes.
Mm.
kametajwa jina lake ni Samueli.
Elisa. Amen.
Yes. Hallelujah.
Kaliopatikana kwa matusi
Yes.
Mm.
kanatajwa.
Mm-hmm.
Ndio nabii.
Karibu Biblia yote inataja.
Yes.
Samueli.
Na kwa wale manabii waliguza moyo wa Mungu sana, Samueli ni namba moja.
Yes. Amen.
Aha.
Mungu alimpenda sana Samueli.
Kabisa.
Mm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Manake Mungu aliona, wacha Penina azae, wacha azae hata mapacha, wacha azae afanikiwe, lakini Ana ni kwa muda tu.
Kabisa. Eh. Amen.
Oh.
Toa gharama itakayookoa ulimwengu.
Amen.
Mm. Hallelujah.
Manake wale watu hawajui Samueli ni mtu wa kwanza kuleta mfalme wa kwanza hapa duniani.
Yes. Yes. Kabisa.
Mm-hmm.
Samueli ni yeye wa kwanza kuteua mfalme hapa duniani.
Yes. Yes.
Oh yes.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa anaona itafika mahali siku moja Waisraeli watahitaji wawe na mfalme, atatoka wapi?
Yes. Na mfalme. Ehe.
Mm.
Kama hakuna nabii.
Samueli ametajwa
Yes.
Mm.
kama mtu wa kuteua manabii
Amen.
Oh yes.
na kuteua viongozi.
Amen.
Hallelujah.
Angalia mweza kumwambia ni kwa muda.
Ni kwa muda.
Ni kwa muda.
Sasa ile kicheko ya Penina kinaonekana wapi?
Oh yes. Mm-hmm.
Zile nyimbo zake za asubuhi kila wakati kuambia Ana ni tasa zinaonekana wapi?
Yes. Hakuna tena.
Lakini kilio ya Hana na machozi yake yalizaa neema, yalizaa nabii.
Amen. Yes. Amen.
Magoti yake yalizaa nyota kwa ulimwengu.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Angalia mweza kumwambia hakuna kizuri kinatoka mahali pazuri.
Hakuna kizuri kinatoka mahali pazuri.
Hakuna kizuri chatoka mahali pazuri.
Sasa shida ni ya kwamba unataka kitu kizuri na hautaki gharama.
Yes.
Hiyo ndio shida.
Kabisa.
Hiyo ndio shida. Hiyo ndio makosa makubwa sana. Unataka kitu kizuri, unataka nyota yako ing'ae kung'aa.
Kabisa.
Unataka usije ukasahaulika.
Yes.
Lazima ukubali kuwa mtu wa kitofauti.
Amen.
Lazima basi ukubali kuwa mtu wa kukosa kukata tamaa.
Yes.
Hovyo hovyo kila wakati umevunjika moyo.
Yes.
Ndaigua ndĩna hinya wa gũthiĩ na mbere.
Sina nguvu ya kuendelea.
Kubali uchongwe, siku ya kesho Mungu atajitukuza na maisha yako.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Ana aliomba miaka mingi.
Yes.
Penina anamwambia, kwani Mungu wako hasikiaye maombi?
Mm-hmm.
Ta Ngai waku aregetaigua we.
Kwani Mungu wako ni kiziwi?
Kila wakati unaendaga kanisa, sasa kanisa imezaa nini? Lakini Ana akamwambia machozi ni ya muda tu, kilio cha muda tu, giza ni ya muda tu, kutapambazuka.
Amen. Amen. Ni cha muda. Yes. Ni ya muda. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ndiposa sasa hata hawa watu hawajui Penina alizaa watoto wangapi.
Yes. Mm-hmm.
Watu hawajui kama alizaa manabii, manake hawajatajwa.
Hallelujah.
Kumbe ndiposa umekuwa ukifungua kazi zinatoweka.
Yes. Oh yes.
Manake kuna biashara moja utakuja kupata na itakuwa ni biashara katika nyota na msaada kwa watu wengi.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Oh yes. Amen.
Amina.
Hivyo ukifungua ya kawaida itaisha.
Yes. Kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Kuna watu wana complain wanasema ya kwamba yeye kwa nini akiolewa ndoa yake iwezi ikamaliza mwaka.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Sema amina. Sio lazima iwe umerogwa, kwa sababu wewe sio kama watu wengine.
Amen. Mm-hmm. Wanawake wa kawaida.
Wewe sio kama wengine.
Oh yes.
Na makosa makubwa unafanyaga ni kulinganisha kwako na kwa mtu mwingine.
Na kwa mwingine.
Kwa nini huyu tulisoma na yeye, na yeye mambo yake?
Mm. Amefaulu.
Wewe sio yeye, wewe sio yeye, na yeye sio wewe.
Yes. Sio wewe. Oh yes.
Yale mambo kumbe yanafanyika kwa sababu kuna mfano wa ndoa Mungu anatafuta.
Yes. Yes. Amen.
Ndoa itakayemheshimisha, ndoa itakayofanya watu wengi waokoke.
Yes. Yes.
Hizo ndoa unajilinganisha nazo zimeenda wapi?
Yeah. Zimeisha.
Zimemtukuza Mungu na njia gani?
Hakuna.
Mhm.
Lakini kumbe Mungu anataka siku moja akubariki na ndoa iwe mfano kwa watu wengi.
Yes. Amen. Kwa wengine. Oh yes.
Getiriha
Nikimalizia.
vile ulivyo, kumbuke wewe ni mfano wa watu wengi sana.
Yes. Amen.
Ndiposa unapata ya kwamba kanisa la Mungu kuna watu waliotangulia waliharibu injili.
Yes.
Waliharibu nini?
Injili.
Waliharibu injili.
Kabisa.
Waliposoma wakasema ya kwamba Mungu hana haja na mwili yako, Mungu ako na haja na moyo wako. Hapo ndio ulipata ya kwamba hata wachungaji wa kike wanahubiri wakiwa wamevaa miniskirt.
Kabisa.
Hapo ndio ulipata ya kwamba wahubiri wanaume wametomboa mpaka masikio na wanaambia watu ingieni katika merikabu twende mbinguni.
Kabisa. Mm.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu ya kwamba wameokoka na miaka nyingi wataishi kwa kanisa, lakini wataenda jehanamu.
Yes. Kabisa.
Wataenda nini?
Jehanamu.
Jehanamu.
Wataenda jehanamu. Maana kuna mtu anatafuta mtu ameokoka akasema ya kwamba by the way, haya kumbe hata kanisa watu hawaulizagi kwenda na turoza.
Yes. Mm.
Si tunaonanga waboi miaka miwili amesoma na turoza, athiaga ũrĩa kwenda.
Kabisa. Anaenda vile atakavyo.
Iko mtu aliokoka na akavutiwa na wewe akasema ya kwamba hata yeye atafuata hiyo.
Mm. Mm-hmm.
Lakini kama angepata ya kwamba mienendo yako ni mizuri, hata yeye angefuata hiyo mienendo.
Yes. Kabisa.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtu anakufuata kwa sababu ni neighbor, anapata hapa kwa kanisa umeokoka, lakini kutoka made unabadilika, unakuwa shetani.
Mm-hmm. Kabisa.
Hata yeye anasema ya kwamba haya, kumbe wokovu sio vile tulikuwa tunaambiwa. Kumbe mtu anaweza okoka na bado ya kwamba afanye nini?
Mm. Atusi.
Afanye mambo.
Mm.
Mtu anakuona tu kwa plot. Si kila atatamani wokovu ataokoka, lakini atafuata nini?
Mm.
Copyright yako. Mambo yote itakuwa ni yako. Manake alivutiwa na wewe, alivutiwa na wokovu wako.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Karia mwanza kumwambia kuwa barua nzuri ya kusomeka.
Kwa barua nzuri ya kusomeka.
Kuwa barua nzuri ya kusomeka.
Mwĩre tuĩka marũa mega ma gũthomeka.
Tuika marũa mega ma gũthomeka.
Kwa barua nzuri ya kusomeka.
Rĩu rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa?
Kesho utakuwa namna gani?
Uga ameni.
Amen.
Amen.
Manake watu walikosa kurekebishwa.
Yes.
Siku hizi kanisa watu wanaenda vile wanataka tu, mtu anavaa vile anataka.
Kabisa.
Watu wameokoka vizuri, naona ya kwamba kwa madhabahu wameokoka vizuri, wanasafu hata pasta, lakini wakitoka kutoka made wanaitwa wanugu.
Mm. Mm-hmm.
Mambo inabadilika, wanavaa vile wanataka. Unapata ya kwamba wameokoka, lakini hata zile business wanafanya sio za Mungu.
Yes. Mm.
Alafu anaambia mtu we niki kanitha ni kuhonoka guthie matu-inĩ, mwana ũngĩ nĩ gwethera ciana.
Pande nyingine ni kutafutia watoto.
Nĩ gwethera kĩ?
Tafutia watoto.
Sasa yule ataokoka na aseme ya kwamba hata yeye atafutie nini?
Watoto.
Tafutie watoto. Taroro ũcio ngĩmwĩre tuĩka marũa mega ma gũthomeka.
Tuĩka marũa mega ma gũthomeka.
Kuwa barua nzuri ya kusomeka.
Kufuatwa na watu kwa kanisa sio shida. Watu wanaweza kufuata na waokoke.
Hapana. Kabisa.
Uga amen. No nĩ kĩmaga ya kũrĩ we.
Amen. Ni nini wanapokea kwako?
Ni kusikia usiku wa saa 9 unaomba ni kama ploti ya wenyewe imebadilika imekuwa kanisa. Na asubuhi unatusi landlord. Mnakwazana na mtu ambao alikuwa ameanika nguo karibu na wewe, unamuita majina yote.
Yes.
Baka watu wanakukumbusha, Ngai mama wabui kwa umeokoka, wanakukumbusha umeokoka. Manake wameona vile mara maneno yamepita.
Yamepita mipaka.
Baka mwenye unatusi na kuambia Ngai, kujeni muone mtu amefanya nini?
Ameitwa.
Anajaribu kukumbusha manake ameona umezidi. Hii sio ya wokovu.
Yes.
Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Mungu awabariki na watende mema.
Rora ũcio ũngĩ mwĩre tuĩka marũa ma gũthomeka.
Kuwa barua nzuri ya kusomeka.
Tuĩka marũa ma gũthomeka.
Ndũmwĩre tuĩka marũa
Kuwa barua
Tuĩka marũa ma gũthomeka.
mega ma gũthomeka.
njema ya kusomeka.
Mũndũ akuona akenda Ngai
Mtu akikuona apende Mungu.
thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga, andũ othe marona Ngai.
Katika kazi unaofanya, watu wanaona Mungu.
Neighbor ciaku monaga mũndũ mwega ũhana Ngai.
Neighbor wako wanaona mtu mzuri anafanana na Mungu.
Uga ameni. Atĩ mũndũ ũcio ona angĩenda kũhonoka
Sema amen. Ati huyo mtu apende kuokoka.
atavaa vizuri kama wewe, ataomba kama wewe, atakuwa mungwana.
Yes. Yes. Kabisa.
Lakini huwezi niambia hapa umeokoka. Wewe ni mwanaume umefunga tai vizuri.
Kabisa.
Na Tuesday kwako kulisikika duru, bibi akisema ananyoa, ananyoga, ananyoga. Na uko hapa tu. Sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Na kidogo mke wako mkono haifanyi kazi hata amefura.
Yes.
Arakinyire mweko kwa aragũire. Na unajua vizuri sio kuanguka.
Yes. Ni vita.
Na unataka wale watu wako karibu na wewe hata wao wafanye nini?
Yes. Waokoke.
Waokoke. Sasa hata wao wakiokoka, nduru itasikika kwao.
Yes. Kabisa. Ameokoka na anachapananga.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Nĩ wega ũtuĩke marũa mega ma gwĩka atĩa?
Ni vyema uwe barua nzuri ya kusomeka.
Magũthomeka.
Ũtuĩke marũa mega ma gũthomeka.
Uwe barua njema ambayo inasomeka vizuri.
Na usije ukapoteza mtu.
Yes.
Ndũgate mũndũ ta Warũbũkũ.
Usipoteze mtu kama sungura.
Yule alidanganya rafiki yake Warũhiti.
Akadanganya yule fisi rafiki yake
Kĩmwĩra nĩgetha mũtumia aikare ũguo.
ili mkeo akawe sawa sawa.
O mweri nĩendaga mbara cigana.
Katika mwezi anahitaji vita kama tatu.
Kĩmũria nĩkĩo ũkororaga mũtumia agetika, ĩni nĩ gũthondeka maũndũ.
Tini kutengeneza mambo.
Warũhiti nake akĩrũmĩrĩra mĩthiĩre yao.
Fisi naye akafuata hiyo tu maneno ya ule sungura.
Na Warũbũkũ akĩra Warũhiti kwanza to ũmũthĩ kitaeleweka.
Kama leo hii.
Kĩmwĩra rĩu ona niĩ ndigũtũra njikarĩirwo nĩekuona.
Hata sitaishi kukaliwa, ataona.
Ilipofika saa 5 Warũbũkũ agĩta mũka
Yes. Fisi sungura akaita mkeo akamuita.
akĩmũhagi na akĩmwĩra ndĩrenda wona ndagũtha kĩ, ndagũtha ndarama ũkaiga kĩ.
Nataka nikigonga darama nao napiga yowe.
Githĩ nĩ andũ arĩa me kĩndũ kĩmwe.
Kumbe hao watu wako kitu kimoja.
Warũbũkũ nĩ wambĩrĩirie agũtha ndarama mũtumia akauga kĩ.
Sungura akipiga
Warũhitire akĩrũgĩra mũka kĩrimũ kĩahũrire mũka nginya agĩkua.
fisi naye ni mpumbavu, naye akapiga mkewe mpaka akafa.
Rĩu ona kĩnjera.
Sasa hata pia ako jela.
No Warũbũkũ rĩ no maretana darling, no maretana honey.
Naye sungura wanaitana pale asali.
Wĩra ũcio ũngĩtuĩka marũa mega ma gũthomeka.
Tuwe barua nzuri ya kusomeka.
Tuĩka marũa mega ma gũthomeka.
Ndũmwĩre tuĩka marũa mega ma gwĩka atĩa?
Ma gũthomeka.
Tuwe barua nzuri ya kusomeka.
Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
na ũtigĩrĩre ũrĩa wothe ũhana.
Na uhakikishe jinsi ulivyo.
Kũngĩgĩa na kamũndũ kangĩkũrũmĩrĩra
Kukiwa na mtu ambaye anayekufuata, ataona Mungu.
nĩ gakona Ngai. Ta rora ũcio ũngĩmũria kũngĩgĩa mũndũ gũkũrũmĩrĩra rĩ, ũrĩa wothe wĩkaga rĩ, mũndũ ũcio no one Ngai.
Ukiona mtu ambaye anayekufuata, vile huwa unatenda, huyo mtu ataona Mungu.
Arakwĩra atĩa?
Anakuambia namna gani?
Tondũ ndakĩigua ngĩigua atĩ hiyo ni bahati. Hiyo kuona Mungu ni nini?
Nimesikia mwingine akisema hiyo ni bahati. Ona Mungu ni bahati.
Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Amen.
Mungu awabariki na watende mema.
Mungu akamwambia sio wakati wa kunung'unika.
Yes.
Yo.
Amen.
Mungu akamwambia nilikutoa Babuloni nikakuleta katika nchi hii imejaa asali, imejaa baraka.
Yes. Amen.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Lakini Ibrahimu akaambia Mungu, sikatai umetabiri, sikatai umeniahidia, sikatai umeniambia, lakini je, kwa kuwa mimi bado ni mwanadamu, nitajuaje kama ni kweli
Yes. Amen. Yes. Ehe.
Amen.
bũrũri ũyũ nĩ ũgatuĩka wakwa?
Nchi hii itakuwa yangu.
Nĩguo. Wanahenia rĩu ngũmenya nakĩ kana nĩ ma?
Ulinidanganya. Sasa nitajua aje ama ni kweli?
Uga amen njega.
Amen.
Amen.
Amen. Nĩ hĩndĩ marathondeka kĩrĩkanĩro na Ngai.
Ndio wanatengeneza agano na Mungu.
Maandiko inasema nini? Mungu akamwambia zile vitu atamuletea.
Yes. Amen.
Point number 1.
Number one.
Oh yes.
Amen.
Mungu hana shida na watu wengi.
Yes.
Na anasema ya kwamba mawazo anayotuwaza ni mawazo mazuri.
Amen.
Wanadamu wanaota wakiwa na mambo makubwa.
Yes.
Wanadamu wanakuwa na maono, lakini hawajui kumtolea Bwana sadaka ya kufungulisha mbingu.
Oh yes. Yes.
Na pia anaweza akakutabiria, na pia anaweza akakuombea.
Yes. Yes.
Mbingu inaweza ikawa inakuwaza mawazo mazuri, lakini wanadamu hawajui
Yes.
Kweli.
sadaka ya kufungua mlango wa
Yes.
Amen.
ahadi.
Amen.
Mlango
Wa
Wa
wa ahadi.
kufungua ahadi.
Oh Jesus. Wa ahadi.
Mlango wa ahadi.
Oh yes. Hallelujah.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amen.
Amina.
Ibrahimu, hebu sikia.
Yes.
Maandiko inasema Ibrahimu akamwambia, je, nitawezaje kujua? Hivyo anauliza swali.
Hey.
Sikatai Mungu umesema unaniwaza mawazo mazuri.
Ndio.
Amen.
Sikatai unatangaza kufanikiwa kwangu, lakini je,
Yes. Nitajuaje?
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 My God, my God.
Naweza nikafanya nini?
Yes.
Kazi ya Mungu ni kuongea na kutabiri
Amen.
Yes.
na kukuwaza, lakini wewe uchukue hatua.
Kabisa. Ya imani.
Ndio.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Naomba uniangalie.
Yes.
Oh yes.
Anza kuhesabu tena. Mungu akamuitisha nini?
Ndipo Bwana akamwambia, niletee mtamba wa ng'ombe, mtamba
Ehe. Niletee.
Mtamba wa ng'ombe.
wa ng'ombe.
Hebu niangalie na unijibu hii. Hizo vitu zote Ibrahimu anaitishwa, atatoa mbinguni?
Hapana.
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 No.
Atatoa mbinguni?
Hapana.
Ni za nani?
Zake tu.
Ni zake.
Ni zake.
Aha.
Ni zake. Na ndiposa Mswahili alisema ya kwamba shilingi umulikwa na nyingine.
Yes. Na nyingine.
Kwa sababu unataka nikubariki, hata watoto unataka.
Yes.
Mungu akamwambia nenda uniletee mtoto wa ng'ombe, uniletee mbuzi, uniletee hua, pamoja na jayani, unifanyie sadaka.
Yes. Yes. Amen.
Oh yes.
Unitolee sadaka, unitolee dhabihu.
Sadaka dhabihu.
Oh yes.
Watu wengi jamani wanataka vitu za Mungu.
Yes.
Watu wengi wanataka madhabahu iwatetee na iwafungue.
Kweli.
Juzi nilisema ya kwamba kazi ya madhabahu ni kumultiply.
Amen. Kuongezeka.
Kuzalisha.
Sasa ni nini kinazalishwa? Sema amina.
Amina.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, wacha kupiga kelele.
Yes. Amen.
Kwani mimi ni mjinga namna gani?
Ehe.
Sikuwa najua kuna bahari.
Ehe.
Wacha kisirani.
Oh yes.
Uko na nini? Uko na nini? Manake kile uko nacho kile nikio Ngai ageraga ho.
Hicho ndicho Mungu anapitia kwacho.
Niangalie. Na kama angesema hana,
Angeachwa hivyo.
kama angesema hana. Lakini maandiko inasema akamwambia Mungu, nina moti ũyũ.
Yes. Nina hii fimbo.
Sema amina.
Amen.
Mungu amwambia nini kisirani? Sio vipo nilikuonyesha watoto wakiwa na njaa, wakiwa na kiu, unagonga jiwe, jiwe linatoka nini?
Yes. Maji.
Maji.
Linatoka maji. Musa akasema, oh, nilifanya vile nilifanya ile siku.
Oh yes. Yes.
Akamwambia ndio.
Hallelujah.
Alipogonga maji, maandiko inasema ya kwamba yakatawanyika.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Mungu anamwambia nenda, ingia katika nyumba yako, ingia ndani ya gĩcago gĩaku, nenda uniletee ng'ombe, nenda uniletee mbuzi, nenda uniletee, na kama hauna nenda ununue.
Yes. Amen. Yes.
Oh.
Manake mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi.
Hallelujah. Oh yes.
Watu wanataka mali ya Mungu.
Kabisa.
Waliota wako na maono makubwa,
Yes.
lakini hawajui njia ya kufungua mlango.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Tuthie dikoni.
Ndipo Bwana akamwambia,
Ndipo Bwana akamwambia,
niletee mtamba wa ng'ombe, mbuzi na kondoo dume, kila mmoja wa miaka 3, pamoja na hua na kinda la jiwa.
ehe, ehe,
Mstari wa 10.
ehe.
Abrahamu akamletea hivi vyote,
Akatii na akaleta. Akatii na akafanya nini?
Na akaleta.
Na akaleta.
Akatii na akafanya nini?
Na akaleta.
Na akaleta.
Siku moja maandiko inasema ya kwamba mtu mmoja akakwenda kwa Bwana Yesu akamwambia, sasa mimi nimefanya mambo yote ya haki na utakatifu,
Yes. Amen. Yes.
Aha.
Amen.
nataka nikufuate niwe mmoja katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Yesu akamwambia, bado sinaona wewe ni tajiri, basi nenda uuze vitu zote, nenda uuze vitu zote usaidie masikini, alafu unifuate.
Bado wagawie maskini. Yes.
Unaharitoa unaharitoa
Mhm.
katia.
Na halitoa.
Kuna shida kubwa ya wanadamu kupatia Mungu mali yao.
Mali zao.
Kuna ugumu mkubwa sana ya wanadamu kupatia Mungu vitu
vyao.
Vyao. Mhm.
Aliposikia vile Yesu, si haja yako ni uzima wa milele, nenda uze, asaidie ukuje.
Yes.
Sasa ingekuwa ni watu wengi, badala maandiko yanasema kwamba Ibrahimu akakwenda akaleta zote vile Mungu alimwambia.
Yes.
Vile Mungu alimwambia. Nataka uniangalie.
Mhm.
Sasa hiyo mbuzi na ng'ombe, unataka kuniambia Mungu alikuwa amekonda akikula hiyo anone?
Mhm.
Hapana.
Hapana.
Hii ilikuwa inasaidia Mungu na nini?
Hamna.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na kuna mtu utapata ya kwamba ameishi kwa Mungu.
Yes.
Mungu anapohitaji msaada wake, Mungu anapohitaji mali yake, unapata ako na ugumu wa kutoa.
Yes. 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 Kabisa.
Maana yake ni kama anasaidia Mungu.
Ehe.
Mm.
Na Mungu sio maskini.
Maskini.
Oh, yes.
Ndio maana amen.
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 Nasikiaga kuna kanisa nyingine watu wanatoroka kwa sababu ati sisi na maruta.
Mm.
Huko watu wanatoa sana. Tunatoa sana. Tunatoa
Saidi.
Sana.
Anataka ile kanisa ataambiwa tu aende watoe sadaka ya kujitakia.
Mhm.
Ya kufanya nini?
Ya kujitakia.
Ili atoe hiyo bao ya kujitakia. Lakini hataki kuambiwa ya kwamba by the way ukiona hii fani inazunguka inakula token.
Yes. Mhm.
Ukipata kanisa iko safi, mwenye huwa anaosha anatumiaga sabuni, sio miracle, sio muujiza.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema akatii na zote akaleta mbele zake Bwana.
Amen.
Mungu akamwambia nifanyie ibada.
Yes.
Kama unataka nikubariki, kama unataka nikuinue, kama unataka tayari kupokea mji huu.
Yeah. Hey. Yes.
Yes.
Hallelujah.
Watu wanapenda vitu za Mungu lakini wanataka bure.
Mm.
Wapewe bure.
Free.
Free of charge.
Watu wanataka baraka zake Bwana.
Yes.
Lakini wanataka wapate bure. Bila kujua guoko kuria kurutaga nikuo Ngai arathimaga.
Mkono ambao Mungu ambao unatoa ndio Mungu bariki.
Kama tuko pamoja, inua mkono useme oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Inua mkono sema tena, sema oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Ibrahimu akatii vile Mungu alimwambia.
Yes. Amen.
Ibrahimu akafanya nini?
Akatii.
Akatii. Akatii na akaweka bidii. Na nimesema kama hakuwa na jiwa,
Mm-hmm.
Yes.
akaenda kununua.
Kabisa.
Kama hakuwa na hua, akaenda akanunua, akaambia Mungu nimetii na nimeleta.
Alienda ndio hizi.
Shetani akajua basi.
Mhm.
Sikia hii, shetani akajua basi.
Mm-hmm.
Kama exactly Mungu atapokea sadaka ya Ibrahimu, hakika lazima milango itafunguka.
Yes. Mhm. Itafunguka.
Wakati mwingine shetani anasherekea anapoona watu ambao hawana maarifa, wanaweza wakafunga hata muda wa miaka mingi, wanaweza wakafunga 40 days na
Aha. Aha. Mm.
Yes.
maombi yao haina sadaka.
Aha. Kweli.
Kabisa.
Aha.
Shetani anawaangalia, anatingiza kichwa, sema Ngai kwa Ngai kwĩ irimũ nyingĩ.
Mm.
Mhm.
Tu anafunga 7 days, siku ya 8 ile pesa yote angekula hiyo siku
Yes. Kabisa.
Mm-hmm.
Mm.
unampata kamakis. Kwanza hata kabla hajafika kwa nyumba anaanza kupiga simu nigetha aige order hiyo kuku ipikwe wet fry. Ile pesa yote alikuwa akule, na maandiko inasema wakati umefunga ile chakula ulikuwa ukule usaidie wajane na maskini wakule.
Yes. Unafaa utoe sadaka. Mm. Mm. Kabisa.
Lakini wengi wanasanya hiyo, anasanya hiyo. Siku ya kufungua anataka akule kuku na yogurt, na alikuwa amefunga. Shetani alipoona Ibrahimu ameleta, akajua basi ibada yoyote iko na sadaka, lazima kuwe kuna jambo litatendeka.
Yes.
Ibada yote ikiwa na sadaka, lazima mbingu liweze kufunguka.
Hallelujah.
Ibada yote ikiwa na sadaka, lazima
Yes. Mbingu ifunguke.
Mm. Hallelujah.
Mhm.
sema amina.
Amen.
Amen.
Wakiongea sadaka haikuwa.
Mm.
Shetani, hebu sikia, shetani alipoona Ibrahimu ametii, maandiko inasema kwamba shetani akashuka. Shetani akafanya nini?
Kashuka.
Sasa nitafanya nini hapa? Kwa sababu hapa kimeumana.
Mm. Yes.
Kama Mungu atapokea sadaka na dhabihu ya Ibrahimu, lazima kuwe na jambo litatendeka.
Yes. Ibrahim. Yes. Lazima. Amen.
Kama Mungu atapokea sadaka.
Yes.
Watu wengi sijui kwa nini wanafurahia sana sana, hata wale wako kwa online.
Yes.
Mtu anachukua nafasi hata ya masaa mawili, anawatch mchungaji akiwa live,
Kabisa. Yes.
na mchungaji atamaliza bila huyu kutoa sadaka.
Yes.
Lakini pale kwa komenti kumejaa amina nyingi
Kabisa.
Yes.
Kila wakati nasema nimepokea, nimepokea.
Amen. I receive.
Pale kwa komenti zimejaa hivi zinapanda. Amen, amen. Ibada inamalizika bila Kutoa sadaka.
Sadaka.
True.
Pokea hewa.
Alafu anaanza kuambia shetani vile mchungaji alisema. Mchungaji amesema hatuna deni.
Mm.
Karibu ambie landlord sina deni.
Shali.
Watu wengi wanafurahishwa na ibada za bure.
Oh yes.
Watu wengi wanafurahishwa na ibada ambao hazina matoleo, ibada ambao hazina dhabihu.
Kweli. Gara.
Sunday tulikuwa hapa.
Mhm.
Daudi alipoona malaika wa kifo ameua watu wengi,
Yes.
Mm.
maandiko inasema ya kwamba yule malaika akaambia nabii wa Daudi, yule Daudi ahũthĩre mũtwe.
Mhm. Mhm.
Hapa sio wakati wa maombi, sio wakati wa maombi, sio wakati wa
Yes. Mm.
Wama.
maombi.
Ndio.
Na Mungu akusaidie
Amen.
Mm.
uweze kutofautisha nyakati na majira.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Kuna wakati wa maombi na kuna wakati wa kufanya action.
Amen.
Mhm.
Usiombe tena. Mungu amwambia mwili wako, kama anataka malaika asimame, atafute mahali ajengee Mungu madhabahu.
Yes. Mungu madhabahu.
Maandiko inasema ya kwamba akapata shamba nzuri sana.
Yes.
Akaambia huyo mtu ya kwamba nataka unipatie. Huyo mtu akamwambia hapana, kama ni ya kujenga madhabahu nitakupatia bure, nitakupatia mchanga, nitakupatia chuma.
Ayo. Yes. Yes.
Yaani kazi yako ni kusema vile unataka ijengwe.
Yes. Mm.
Daudi akamwambia basi, mimi sio mjinga hivyo unafikiria.
Ah, haiwezekani.
Siwezi kubali kufanyia Mungu wangu ibada.
Ibada isiyo ni gharimu.
Asante.
Mm-hmm.
Ibada isiyo na gharama.
Oh yes.
Ibada isiyo na gharama.
Mm-hmm.
Na hapo ndio Daudi akamwambia kwamba uniuzie na uniuzie mara tatu
Mhm.
Yes.
ya vile inapaswa kuuzwa.
Ihisi uchungu.
Mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu.
Ili Daudi agaramike. Na maandiko inasema kwamba alipomaliza kufanya ibada, malaika wa kifo akaondoka.
Yes. Yes.
Yes.
Wakati mwingine sio maombi.
Yes. Hallelujah.
Ni ibada.
Mhm. Iba.
Kwenyu watu wanakufa kila mwaka.
Yes.
Ndio.
Kumekuwa na vifo ambao hazijulikani.
Yes.
Ndio.
Alafu mnachukua mchungaji,
Mhm.
Mm.
mnachukua pastor, hata ako na gari yake kama mimi.
Yes.
Nikiwaambia mniwekee mafuta 10,000, mnaniambia ni nyingi ama mnilipie gari.
Mm. Mhm.
Mm.
20K pale, mimi niingie gari na briefcase niende kwenyu.
Mhm.
Hata gharama ya mafuta mtaki.
Ndio.
Na mtumishi akisema nataka mafuta, mnasema hey, kwani ni shakahora, kaeni nayo nanyi mkufe mpaka mwisho. Hiyo ni ukweli.
Ni kweli toboa.
Gharama iko na uchungu.
Yes.
Yes. Gharama.
Hii wiki nimekuwa na huku Kabani mahali kunaitwa Bubuni, wale wanajua
Mhm.
Mm.
Bubuni.
Mm.
Mungu akanituma mahali ambapo kuna familia mwezi mmoja haijaisha
Mm-hmm.
Mhm.
Yes.
wamezika brother yake.
Mhm.
Uh-huh.
Waliponipigia simu wakaniomba msaada.
Yes.
Mhm.
Mungu akaniambia usipoenda mwenye anawamaliza, anataka kumaliza mwingine.
Mhm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Bahati nzuri Mungu akaingia, hata kama sio watu wote wameamini.
Yes.
Mm.
Yes.
Mtu mmoja akapewa namba yangu nikamhudumia, akasema by the way, na huyu mtu ananiita mpaka ile majina nilikuwa naitwa nikiwa kijana. Huyu mtu ni nani?
Mm-hmm.
Mhm.
Akanitafutia mafuta akaniwekea.
Yes.
Nilipofika huko Mungu akaniambia mwenye amekula huyu ambao amezikwa, ona mahoa ni meru, mwenye amekula hii, mwenye amekula huyu ni mke wake, mke wake
Wa.
ni mke wake, anajua vile alifanya. Na ili uamini kuna wachawi.
Mhm.
Wakati ibada ilimalizika, wakati ibada ilimalizika ya
Mhm. Mume wake.
kuzika mume wake, alisema hataki kulala kwake,
Mhm.
Haya.
akakwenda akalala kwa brother yake, kwa brother ya mume wake.
Yeah.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Usiku huo akapasua kioo vile majini yanamwambia. Alafu kukipambazuka akachukua nguo yake ya ndani. Hebu sikia, brother yake amekaa na mke miaka 7 kama hawana mtoto.
Yes.
Walipofanikiwa katoto ni wakati kako na miaka 2, na kubavu ingine mjinga shetani akachukua nguo yake ya ndani akapatwa akipaguza mtoto nayo.
Mm. Mm-hmm. Ha.
Shinda.
Alipouliza akasema ya kwamba sikuwa na jambo baya, kuwa ya ndani. Mungu akaniambia kuja nikuonyeshe.
Yes.
Kumbe alienda kwa fundi, akaenda akatengeneza jeneza kama ya mtoto wa miaka 3, ikafanyiwa ibada, kukachinjwa mbuzi na ikawekwa baka matumbo na ikazikwa.
Kai.
Vile walimaliza kuzika hule, wakazika ile jeneza na wakaweka majina ya huyu kijana na akaweka mtoto wake. Hapigani na mke wake, lakini anataka kuua huyu na uwe mtoto wake, mtoto ambao ametafuta na miaka 7 na machozi.
Kwa miaka 7.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Nilipofika nikapata wamejaa huzuni sana.
Mama yao amegojeka hata hatoki kwa nyumba, ako na pressure. Miguu haitembei. Mungu akaniambia ili wakuamini, ishara ya kwanza nitaponya huyu mwanamke.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Nitaponya huyu.
Oh yes.
Amen.
Nikaitisha maji ya mvua nikaiombea, nikasema apelekewe.
Yes.
Mama kukunywa maji, alitoka kwa kitanda yeye mwenyewe, akakuja akanisalimia.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Na ili uamini kuna shetani. Nilipomaliza mambo yote, nikaita wale watu nikawaambia ejai haha.
Chimbeni hapa.
Walitoa jeneza ya mtoto imepakwa rangi ya white. Piwa ya mtoto wa miaka 3 imewekwa pale. Kufucha kale kakioo, tulipata mpaka majina ya yule mtoto iko pale na huyu baba yake yako wapi?
Ndani.
Sema amina.
Amen.
Kumaliza ibada yote, Mungu alionekana kwa njia kubwa.
Yes.
Nikienda nikaona mtu amepita mbele yangu.
Yeah.
Mungu akajaribu kuniambia kwamba ndige guthii ihenya, niache kukimbia.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Bahati mbaya nikawa ya kwamba nimechelewa.
Mm-hmm.
Nikafikisha gari na nilikuwa nimeonywa nisifikishe 140. Sasa inaelekea 160. Kumbe shetani amepanga kuniua. Nikiwa mahali kwa mteremko, kuna mtu mwingine yeye ni shetani. Ameona ni kama hiyo njia haimfikishi, anataka ageuzie gari kwa barabara.
Ha.
Mimi sikuwa nimeiona. Mimi kuwakisha mataa, naona ni wakati gari inanyongoa.
True.
Tiga ni Ngai ndingĩrĩ haha.
Amen. Hallelujah.
Singekuwa ni Mungu singekuwa hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Nilikanyaga gari brake, ikaroro mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikienda kuanguka, Ngai aramenyitĩrĩra.
Mungu akaishikilia.
Hallelujah.
Hau ona thaa icio ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora haihũrĩte mĩcororo. Gari mpaka inatoa moto, inatoa moshi kwa miguu. Kumbe alisema ya kwamba kabla hata niwasaidie hata mimi atafanya nini?
Yeah. Mm-hmm. Atakumaliza.
No nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ.
Na tukuza Mungu wa
Amen.
Amen.
mbinguni.
Tondũ ithuĩ tũraria nawe e thibitarĩ na ndekuma.
Sasa tuongea na wewe. Yuko hospitali na hatatoka.
Ndagwĩka atĩa?
Dekuma.
Hatatoka.
Ndagwĩka atĩa?
Dekuma.
Hatatoka.
Ndekuma. Vile ambao alikuwa amefanya, ile kaburi alichimba,
Yes.
Oh yes.
anaingia yeye mwenyewe.
Yes.
Ile jeneza alitengeneza, anazikwa na hiyo.
Yes. Amen.
Yes.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hivyo wakati mmepata opportunity ya kupeleka mchungaji kwenyu, kupeleka padri kwenyu, tumia hiyo opportunity vizuri.
Yes. Yes. Amen. Vizuri.
Hallelujah.
Kama singefika kule, ile familia sasa hivi wangekuwa bado wanahesabu matanga.
Yes. Mm. Mm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Tugaeme ni njega.
Amen.
Hivyo ni vizuri wakati mwingine kugharamika.
Yes. Amen.
Kugharamika ni vizuri wakati mwingine kugharamika.
Amen.
Unanipigia simu na reverse call na unataka nikuombee nikusaidie.
True. Mm.
Oh Jesus.
Reverse call. Nachukua tu. Ukae mathina ma mathaa merĩ. Sasa gharama gani hapo umetoa?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna
Gharama gani umetoa?
tumia mafuta vibaya.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Watu hawataki gharama.
Yes.
Leo asubuhi kuna dada amenipigia, sijui kama ako hapa.
Mm-hmm.
Mwenye ameibiwa pesa asubuhi uko huku. Kama ngoteithie. Ni huyu. Eikara thĩ dada. Gũteithia mũno ni. Huyu dada hata hakuwa akuja kwa ibada. Lakini Mungu akaniambia nataka ampime. Asubuhi akaenda kwa duka. Akapatana na wanaume wawili wamevaa suti. Wakamwambia wao ni prophet. Na wanataka wamhudumie mashida yote ifike mwisho. Na alikuwa ametumwa na baba yake aka withdraw pesa. Sasa wanaona ako na pesa na ako na simu. Finally akaambiwa ya kwamba aende akaombe. Uliambiwa uombe Maria Mtakatifu mara ngapi? Hebu mpe microphone. Simama dada. Usiogope, usiogope. Uliambiwa uombe maombi gani?
Baba yetu
Wa mbinguni mara ngapi?
mara tatu.
Na ni kweli ni wa mbinguni, baba wa mbinguni. Alafu akaambiwa asiende na simu na asiende na pesa. Ati pesa na simu ni dhambi. Ni dhambi. Ikara thĩ dada, keti chini, ni dhambi. Ende uombe pale na useme our father, alafu simu na pesa ni dhambi. Sasa wale aliwaachia, kwani walichukua dhambi zake?
Kama simu na pesa ni dhambi, na kwa sababu waliwapatia, kwani wao walibeba dhambi zake, walichukua dhambi zake kwa nini kama simu na pesa ni dhambi?
Si
Ni wakora.
Dada akaenda akamaliza maombi, Baba wetu wa mbinguni, kumaliza akapata wale watu hawayuko.
wangeacha hapo. Walienda na dhambi zote.
Dada akanipigia simu, nikamuuliza kwani mtoto anakuwa na baba wangapi? Eh? Na anakuwaga na mwana wa aciari aigana, si ni wazazi wawili, baba na unaweza ukasimama kwa barabara mtu kwa sababu amevaa suti umuite baba, kwa sababu ako na Prado ya kimguu na hapa nyuma umuite dadi.
Na mama. Hapana.
Nikamuuliza kwa nini sasa umenipigia simu? Kwa sababu nataka unisaidie. Aje? Kwa sababu wewe ni nabii. Na si ulikuwa kwa manabii? Kulikuwa saa 5 kasoro. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia ako kwa nyumba. Haukuji kwa ibada? Akaniambia baba yake hasikii vizuri. Lakini nikamwambia akuje nimsaidie. Sasa nataka aniambie aliacha baba na nani? Kwa sababu hakuwa akuje. Lakini alikuja kwa sababu pesa na simu zimepotea. Sema amina.
Amen.
Mimi ni nabii na mimi ni baba. Kwa nini alipa watu wengine masikio? Sana kwanza wakati alisikia anataka ahudumiwe. Na wao wakajiita manabii. Kwani wewe ni wanabii wangapi? Tauri ucio ta we anabii igana we.
Kwani una manabii wangapi?
Ndũmũrie ta we wa nabii igana. We wa aciari igana. Hivyo ndivyo kuna watu wako hapa Deacon. Unapata ya kwamba hata hii wiki hatukuwa na huduma maingĩrĩte tũnyũmba. Anaenda anaambiwa ya kwamba Roho Mungu anasema atoe nguo zote apakwe mafuta. Rĩu nginya thaa ici ahakĩtwo kũhakwo maguta. Alafu kikiumana ndio huyu hapa. Ndungata ya Ngai. Na aliniacha wapi?
Hapa hapa.
Utapata mtu ameokoka hata ni wa CRJ, lakini utampata Nairobi anasikiza manabii wa barabara. Ah. Na tayari uko na baba na uko na nabii.
Muonaji.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Haujui yule mtu kama anatumia madawa.
Uh-huh. Mm.
Sasa wale watu walikuwa manabii wanaibaga, lakini wakora wakajiita majina.
Ya nabii matapeli.
Nitamsaidia manake ni msichana mdogo. Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini ile jambo itafanya nimsaidie, sitamsaidia kwa sababu amenyang'anywa simu na pesa. Nitamsaidia ili wale watu wasije wakacheza na jina la unabii tena.
Yes.
Amen.
Si watu huwa wanarogwa.
Eh.
Hata juzi nimeona sijui wasichana wawili walikuwa wameiba wapi, nikaona wanakuliwa na nyuki.
Kitengela.
Tengela.
Ilikuwa Kitengela.
Kama mchawi anaweza akatuma nyuki, je nabii?
Mm. Zaidi.
Sema amina.
Amen.
Jambo lingine lilifanya aibiwe.
Yes.
Jambo lingine lilifanya aibiwe ili anipigie simu akuja hapa niombee baba yake apone. Sasa angekuwa nyumbani, baba yake angekuwa bado anaugua na magonjwa.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Lakini sasa nikiwa hapa nitatuma malaika wawili waende wamshughulikie
Oh yes.
Amen.
na atapona katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo wakati unaniletea hiyo, nimekuitisha uhakikishe umeniletea maji niombee baba yako apone, simu ipatikane, pesa ipatikane.
Hallelujah. Oh yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wao matapeli wafike mwisho.
Wafike mwisho.
Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Sema amina.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie ni vizuri kugharamika.
Ni vizuri kugharamika.
Ni vizuri
Mwambie ni vizuri kutoa gharama.
Ni vizuri kutoa gharama.
ni vizuri kutoa gharama.
Ibrahimu akaendea zote na akaleta, naomba uketi dada, akaleta zote.
Yes.
Mungu akamwambia nichinjie, nifanyie ibada kama unataka nikubariki.
Aha.
Amen.
Wengi wako hapa, Mungu aliwanenea, Mungu aliwatabiri, lakini bado hawajawahi.
Yeah. Kutoa ibada.
Wakati mwingine ni vizuri kudedicate maono yako.
Yes.
That is true.
Unatabiriwa umekuwa tasa, unatabiriwa utapata mapacha.
Mm.
Kazi yako ni kusema amina tu. Na ile unabii na utabiri bado hujaitolea ibada.
Aha. Oh yes.
Sikia, Ibrahimu akauliza Mungu, nitajuaje hayo maneno yote ni ya kweli?
Ni ya ukweli.
Nitajuaje sitahangaika tena? Nitajuaje nitapata watoto? Mungu akamwambia nenda ulete sadaka.
Amen.
Kuna shida. Sema amina.
Amen.
Amen.
Watu wamebarikiwa, wameenda Gulf.
Wameinuliwa, wamepata mali.
Aha.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Lakini unapata ya kwamba hata kazi yake hajawahi fanyia ibada.
Mm.
Anataka mali ya kwa Mungu, lakini hataki kumtolea Mungu ibada.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ibrahimu akafanya nini? Tuthie.
Abrahamu akamletea hivi vyote, akampasua kila mnyama vipande viwili, akavipanga kila kimoja kuelekea mwenzake, lakini hata hivyo ndege hakuwapasua vipande viwili. 11. Kisha ndege walao nyama
Kisha ndege walao nyama, wale tai wale wanakula nyama. Sasa naomba uniangalie.
Yes.
Wakati shetani alijua Ibrahimu ametii sauti ya Mungu na amefanya ibada, ametoa dhabihu, yani mpaka amezichinja, na maandiko inasema akapasua vipande mbili mbili.
Hey. Yes. Yes.
Kweli.
Shetani alipojua hivyo, akajua ibada yoyote
Mm.
Yes.
ambayo iko na sadaka lazima Mungu atafanya jambo.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Shetani, maandiko inasema ya kwamba akatumia tai.
Mm-hmm.
Shetani akatumia
Tai.
Tai.
Kumbuka wakati Mungu anamwambia afanye ibada, alifanya na Mungu akamwambia
Yes.
Yes.
ziache kidogo, zifanye nini?
Mm.
Sihorwa ni riũa.
Zipigwe na jua.
Ibrahimu akiwa mahali tu amekaa, shetani akatuma wale ndege wanakulaga nyama, na
Yes. Tai.
Yes.
maandiko inasema wakamsumbua sana, manake wanataka kuchukua ibada yake,
Aha.
Dhabihu yake.
Kweli.
wanataka kuchukua dhabihu ili abaki
Dhabihu.
Ah.
pale alikuwa.
Mm.
Ugawe
Amen. Amen.
Amen.
analinda hawa, hawa wanakuja,
Yes.
Mm.
analinda hawa, hawa wanakuja.
Mm.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ukumbuke hivi tayari amefanya ibada,
Yes.
Yes.
hivyo zile nyama sio zake tena, ni za Mungu.
Yes.
Na shetani ametuma ndege, shetani ametuma
Tai.
Tai.
tai wakuja wafanye nini?
Wakule dhabihu.
Ibrahimu alipolinda sana, niangalie, alipolinda sana, shetani akasema dawa ya kuroga panya sio dawa moja.
Yes. Mm.
Njĩra nĩ nyingĩ cia kũraga mbĩa.
Njia ni nyingi za kumuua panya.
Hapo ndio nimesema amka katika usingizi.
Yes. Katika usingizi.
Shetani alipoona kila wakati anainua na analinda ibada yake, sikia, shida sio kutoa ibada, shida ni kulinda ibada.
Yes.
Watu wengi wamepatiwa madhabahu,
Yes.
Kweli.
wanatoa madhabahu ama wanatoa ibada, lakini wakati wa kulinda hakuna.
Aha.
Hawapatikani.
Hawapatikani.
Unaweza ukawa na shamba nzuri sana,
Mm.
Kabisa.
unaweza ukawa na mbegu nzuri sana, lakini kama hakuna maintenance ni kazi ya bure. Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ, mũcio mũgũnda ũrĩirwo ũkire atĩa?
Ũrĩirwo.
Ũcio mũgũnda ũrĩirwo.
Yes.
Watu wanapita wanapata ya kwamba Mungu amefanya mvua inyeshe,
Aha.
Amen.
lakini mahindi za mama Kayae zimefika hapa
Yes.
Yes.
Mm.
na rĩoria rĩ rĩha
Na igũrũ.
Ah.
andũ mauga icio mbembe ciũrĩirwo.
Hiyo mahindi imepotea.
Kama hata maintain, hatarudi katika shamba ama aweze kutenganisha takaria
Yes. Amen. Yes.
Mm.
Hata kula.
kutoa. Wakati mwingine mzee hakuna shida,
Aha.
Yes.
lakini watu wameshindwa na kulinda ibada zao.
Kutunza. Yes.
Kweli.
Watu wameshindwa kulinda maombi yao.
Yes.
Watu wameshindwa kulinda ibada zao. Sema amina.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba wakati shetani aliona Ibrahimu ako macho, akoranda, kila tai anafukuza.
Yes. Kabisa. Anafukuza.
Mhm.
Shetani akajua njia sio moja ya kuwapanya.
Ya kuua panya.
Oh yes.
Maandiko inasema ya kwamba akampa usingizi mzito.
Singizi.
Wow, hii agano ilikuwa ya nini?
Mm.
Vile nitakubariki na nikupeleke mbali.
Yes. Amen.
Ibrahimu akaanza kusikia ni kama kizuguzugu, ni kama macho hayaoni vizuri.
Hayaoni
Kidogo akasema ya kwamba by the way, hapa kuna kaupepo.
kabisa.
Na ukumbuke ya kwamba dhabihu yake iko pale.
Pale tu.
Akiambĩrĩria gũcoka.
Akaanza kusinzia.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kambia gwĩka atĩa?
Kaanza kusinzia.
Wakati tu alifunga macho dakika mbili, tai wa kijini akakuja akainua nyama moja.
Macho. Yes. Yes. Yes.
Mungu akamwambia ibada yako tayari imekataliwa, na kwa sababu umecheza na ibada, watoto wako watakuwa watumwa zaidi ya miaka 400.
Yes. Kabisa. 400.
Kwa sababu umecheza. Kwa sababu umecheza na ibada.
Yes.
Dakika moja tai alikuwa amechukua.
Mungu akamwambia sasa hata wale watoto wanalaaniwa ni wale bado hajazaa. Bado hajawazaa lakini wamelaaniwa.
Kabisa.
Mungu anamwambia hivi, watakuwa watumwa, watakuwa wageni katika nchi fulani.
Watu
Watoto wako kwa sababu umeshindwa na kulinda ibada yako.
ibada.
Wakaweza kumwambia linda ibada yako.
Linda ibada yako.
Linda ibada yako.
Watu wengi wanaomba ndio, wanafunga ndio, lakini hawajui kumaintain ibada zao.
Linda ibada zao.
Akaanza kumwambia amka.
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 Mwambie amka.
Amka.
Amka wewe.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hebu sasa angalia madhara, angalia hasara, hasara ya kulala. Kwani Ibrahimu alikuwa na usingizi wa mwaka? Hey. Kwani alikuwa miaka miwili kama hajalala? Alishindwa tu usiku huo.
Na usiku huo huo.
Na ikifika 6 saa 1 tai wanafanya nini?
Wanaenda.
Wanaenda. Lakini alishindwa. Sijui hii nani atasikia. Watu wengi wanajua sana kufanya ibada.
Yes.
Hata leo wamekuja wafanye ibada.
Yes.
Hata leo ni siku ya harambee. Wamekuja waleta mchango tujengee Mungu.
Yes. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Lakini utapata ile nyumba tu alijenga, ile hekalu walifanya nini?
Yes. Waliojenga.
Watashindwa na kumaintain ile baraka yao.
We maintain. Oh yes.
Kwanza kwanza ucoke mwire okira toro.
Amka kwenye usingizi.
No merwo Gikuyu. Kwanza kwanza ucoke mwire okira.
Amka.
Ndo mwire okira.
Amka.
Hebu niangalie hivyo, wakati mwingi usingizi hauletwi na Mungu.
Yes.
Wakati mwingi usingizi hauletwi na Mungu.
Na Mungu.
Na wakati unasikia ni kama mwili wako umechoka sana, ni kama unasikia tu kulala, jua kuna jambo linaenda vibaya.
Yes. Linaendelea.
Unapata kwamba mpaka mchana hii siku inakuita mutumia mũritũ ũrenda gũtinda toro. Jua kuna shida. Kuna shida. Kama hujalala kesha na unajua siku mbili tatu haujalala, hiyo ni usingizi nomo.
Yes.
Lakini kama usiku ulikuwa umelala na mpaka saa 5 mpaka saa 8, alafu shetani anakuambia nikauga ni tondu ndarĩa gakima. Gakima kau ni ngoma. Wengi sana waliolewa wakafanya harusi, lakini kidogo kidogo akawa anapenda usingizi, akazoea kumchelewesha mume wake na masaa ya kwenda kazini.
Yes. Sana.
Kweli.
Kabisa.
Tumoja sema amina.
Amen.
Watu wengi wamekuwa masikini kwa sababu ya kupenda usingizi.
Yes. Usingizi.
Watu wengi wamevutwa kazi
Yes.
kwa sababu ya usingizi. Tumoja sema amina.
Amen.
Yes. Mtu anapata baraka nzuri sana. Ni watu wangapi wamevutwa kazi kwa sababu ya kulala?
Kabisa.
Kwa sababu ya nini?
Ya kulala.
Ya kulala.
Ya kulala. Wengine wanalala kwa ofisi na ofisi iko na CCTV. Tumoja sema amina.
Amen.
Amina.
Tuthome Gikuyu.
Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa 15 mũhari-inĩ wa 7.
Ehe.
Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Uru gwa Akalidei nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku.
Ehe. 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 Tamba ũndore ngũhe bũrũri weke atĩa?
Kupatie nchi ikuwe urithi wako.
Na Mungu anamwambia nilikutoa wapi?
Katika nchi ya utumwa.
Katika hiyo nchi inaitwa nini?
Uru.
Bũrũri wa Uru gwa
Ulu. Hiyo ni Kimasai. Hivyo kulikuwa Masaini.
Kabisa.
Ama Kiswahili ndiko nimehebu soma Kiswahili usikie. Hiyo ni Masai.
Naitwa Uru.
Mstari wa 7.
Ehe.
Pia akamwambia, mimi ndimi Bwana niliyekutoa kutoka Uru.
Ehe. Ehe. Sikia, hiyo ni Kimasai. Hivyo Ibrahimu alitolewa kwa Mungu alipoona anateseka,
Masai.
Yes.
hapo sio kwake.
Yes.
Nilikutoa nigetha ngũhe bũrũri ũrĩkũ?
Nikupe nchi hii.
Toro.
Usingizi.
Toro.
Usingizi.
Sasa tulisema ya kwamba ni nani alihesabu Israeli?
Daudi.
Daudi
Na ni nani alikufa?
ni Waisraeli.
Ni akina nani walipata madhara?
Israeli.
Waisraeli mwenye kuhesabu.
Kwa nini sio? Kwa nini sio mwenye dhambi? Sasa Ibrahimu amelala, lakini madhara yake na usingizi yake imeleta madhara kwa watoto wake.
Yes. Kabisa.
Sasa watoto hawajui kwa nini wanatekwa nyara.
Hawajui wanakufa
Hawajui kwa nini wao ni watumwa, kumbe ni usingizi ya baba yao.
ya baba yao.
Ĩro ũcio ũngĩ ũkĩra toro we.
Ukira toro we.
Amka wewe kwenye usingizi.
Mwĩre ũkĩra toro.
Amka.
Ukira toro.
Ehe.
Mũhari wa 8.
Ehe.
Nake akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩũgatuĩka igai rĩakwa?
Hey. Mwathani Jehova. Ehe. Nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa.
Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Ndehere mori.
Ehe. Ndehere kĩ?
Mori.
Ta ndora we tondũ Ngai nĩakwĩrĩire irĩkanĩro nyingĩ rĩ,
Kwa kuwa Mungu amekupatia ahadi nyingi,
nĩ ikinya rĩrĩkũ ũrĩ woya?
ni hatua gani ulichukua?
Kwa sababu hapa huwa hata nasimamisha watu na wahudumia, lakini sijawahi ona mtu ako na hekima atakuja kupandia hiyo unabii ili isitekwe nyara na shetani, isihaijakiwe na giza.
Yes. Oh yes. Yes.
Mtu kazi yake ni kusema tu amina, lakini unapata kando ya kuwa ametabiriwa, anaenda anakuwa na usingizi saa 9 haombi.
Yes. Yes.
Eh? Mtu ameokoka na mume wake anakunywa pombe, lakini hiyo nyumba ukienda saa 8 hauwezi ukajua tofauti ya mwenye hajakunywa na mwenye amekunywa.
Mme na mke wote ni
Aha.
Wote wanang'orota ngingu ngingi.
walevi.
Kila mtu anafanya nini? Ni kama wote ni walevi.
Wanakoroma.
Sema amina.
Amen.
Aha.
Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Ndehere mori, harika na ndũrũme, o nyamũ ĩkorwo.
Ndehera mori. Ehe. Na ndurume. Na ingekuwa ni watu wengi wangesema hizo zote.
Zote.
Hizo.
Te.
Zote.
Kuna watu wanaonanga wingi wa mali yao, hata wakiitishwa ibada
Yes.
Aha.
wanaona ikiwa nyingi.
Eh!
Icio ciothe.
Ai.
No Ngai ũrenda.
Mundu ũmwe, mundu ũmwe.
No Ngai ũrenda.
Ciaingĩha.
Mungu akamwambia nenda ulete ng'ombe, ulete mbuzi, ulete kondoo, ulete njiwa na ulete hua.
Ndama. Na hua.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na Mungu anaweza akanena na nabii akuambia kwamba mambo yako iko hivi na hivi na hivi, unahitaji hivi.
Yes.
Ile kitu Mungu hawezi kuitisha ni ngamia na nguruwe.
Kabisa.
Mungu akuambia kwamba ulete ng'ombe na nini ingine, mbuzi, kondoo, njiwa.
Kondoo jiwe na hua.
Now.
Hizo ziliitishwa mtu mmoja aliyetaka kurithi na kupokea nchi. Mtu mwenye maono, mtu anasema ya kwamba ni leo tu natembea miguu, lakini
Hallelujah.
Yes.
siku ya kesho nitapita na ndege in Jesus mighty name.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Zote alileta bila kupingana, bila tosha, akaleta zote.
Zote.
Bila manunguniko.
Angalia mwenzako mwambie ingekuwa wewe.
Ingekuwa ni wewe,
Ulole mũri ingekuwa wewe.
Ingekuwa ni wewe.
Ungetoroka kwa kanisa. Wewe mwira ungetoroka.
toroka.
Ni atia muno. Sema amina.
Amen.
Jambo lingine limekuwa shida.
Yes.
Limekuwa nini?
Shida.
Shida.
Na tuko nyakati za mwisho.
Yes.
Na nilikuambia hivi na nilitangaza.
Yes.
Wahubiri wa kwa shetani wanaongezeka usiku na mchana.
Yes. Kabisa.
Usiku.
Na mchana.
In fact, wale wako upande wa giza ni wengi sana kuliko wale wako upande wa nuru.
Ah.
Na wote wamejaa TikTok.
Kabisa.
Kila mtu anakuja na ufunuo wake wa kishetani.
Kweli.
Wale wanapigana na habari ya Bwana Yesu
Yes.
Yes.
ni nyingi sana, ni wengi sana.
Ni wengi.
Mpaka wale wanasema kanisa hasifai kutoa 10%, kwani Mungu wenu ni masikini, na kwao wanachinja. Eli sisi tunaamini damu ya Yesu. Eli sisi tunaamini damu
Hallelujah. Oh, ya Yesu.
Yes.
Wao wanaamini mavi ya mbuzi.
Kabisa.
Ndiposa wanachukuaga wetagwo tatha, wanafanya hivi.
Wanajipa.
Ati ni kutakasa nini?
Nyumba.
Si eli sisi tunatumia damu.
Yes.
Eli sisi tunatumia damu ya Bwana
Hallelujah.
Ya Yesu Kristo.
Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareth.
Amahũthagĩra tatha.
Tasa.
Nyũmba ĩke atĩa?
Ĩthahũke.
Wewe ũkwenda thakame kana tatha? Wewe ũrenda thakame ya Yesu kana tatha?
Unataka damu ama unataka uchafu?
Ni wengi sana. Wengi
Sana.
Sana.
wengi sana. Wengi sana wale wanapigana na mambo ya Mungu. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Wale unapata ya kwamba wanasema kanisa hata watu hawafai kutoa.
Yes.
Hawafai?
Kutoa.
Kutoa.
Lakini waacha hapo tuweke kakitu waone carpet ikiwa imeraruka.
Yes.
Usikie wakisema kanisa yetu ni ya masikini. Na hiyo sadaka unatoa, hiyo 10 unatoa, labda nitanunua nini?
Carpet.
Ngomekaga matheka mathabu ma kũruta.
Shetani afanye hesabu ya kutoa, anafanya tu ya kuongeza.
Ekaga ma plus. Uga imenicheka.
Amen.
Amen.
Akaleta zote.
Yes.
Akaleta
Zote.
Zote.
bila kunugunika.
Yes.
Hallelujah.
Hebu niangalie.
Aha.
Mungu aliitisha ng'ombe kwa sababu yeye ni masikini?
Hapana.
Dojo alikuwa masikini?
Hapana.
Hivyo ni vizuri wakati mwingine ujue mzee. Mungu wakati anakwamba anakuambia ulete ng'ombe, hakurubi ulete ng'ombe kwa sababu yeye ni masikini. Korwo Ngai nĩ kũ auga Ngai arĩaga nyama.
Kama Mungu angekula nyama, anafaa aende baba achukue ndovu na aweke mdomo.
Nĩaiganĩte athiĩ kĩ? Athiĩ mũtitũ oe njogu ekĩre kanua. Na atũre kĩ? Iko wakati Mwingine tunaona ni kama Mungu ako na haja sana na mali yetu.
Kweli.
Mpaka unapata ya kwamba kama ibada ya leo ni ya harambee, utapata kuna mtu ako hapo na bado anangojea wabishane na Mungu. Anataka wabagain na Mungu, wabishane wabishane tu na Mungu. Mpaka anaambia Mungu ni kama Mkikuyu, wewe. Mungu anataka umpatie hii lakini wewe una bargain. Na unabaki na hiyo na anajua alikupatia ikiwa yake. Ibrahimu akatoa yote.
Yes.
Aha.
O nyamũ ĩkorwo ĩ ya mĩaka 3 na ũndehere ndutura na ndirahũgĩ 10.
Aha. Aha. Aha.
Nake Abramu akĩrehere Ngai nyamũ icio, agĩcitinangia icunjĩ igĩrĩ, agĩciga mĩhari ĩĩrĩ ĩringaine.
Aha. Aha. Hapo unasikia anasaidiwa?
Hapana.
Hapana.
Anasaidiwa?
Hapana.
Dojo kelia, kuna mtu anamsaidia?
Hapana.
Manake ibada na dhabihu ni ya nani?
Yake.
Ni yake.
Yes.
Ni yake. Kiroto gĩthĩna nĩ gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri. Ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo, ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete.
Andũ amwe no magũtĩrie.
Uko hapa unaenda kwa ndoto, unaota ndoto.
Yes.
Unakwenda kwa nabii na kuambia kwamba unahitaji ibada ya jiwa na hua.
Yes.
Unaanza kutangazia watu wote.
Kabisa.
Mpaka ukiuliza kwa kuna unakuaga na jiwa na hua. Ni za nini nabii alinitisha ili nipate promotion? Tangaza tu utapata mwana sio wako.
Kabisa.
Ibrahimu hata hakuambia mke wake.
Yes.
Na ndipo maandiko inasema hata wakati Mungu alimwambia, chukua huyu kijana yako unitolee kama dhabihu.
Yes. Yes.
Maandiko inasema aliacha mke wake hapo agĩthura mboco. Sara akĩmũria mwathiĩ kũ? Twakinya na haha tũgethe ngũ. Lakini Ibrahimu alikuwa na siri ya kujua tumeenda wawili lakini huyu hatarudi.
Tunaenda kutoa
Hatafanya nini?
Hatarudi.
Kama ni wewe ungekubali?
Hawezi kubali.
Kama ni wewe ungekubali?
Hangekubali.
Atumia nĩ ũngĩetĩkĩrire. Na kwa sababu alijua italeta mavutano.
Yes.
Akasema Mungu hata ameniambia nisifanye nini? Ndiposa maandiko inasema kwamba mkono huu usijulishe mkono huu mwingine. Kile waruta. Tuthie mwari.
Hallelujah.
Nake Abramu akĩrehere Ngai nyamũ icio, agĩcitinangia icunjĩ igĩrĩ, agĩciga mĩhari ĩĩrĩ ĩringaine.
Ehe. Ehe. Ehe.
No nyoni ndacitinangirie. 11. Nderi ĩgĩũka ĩrĩe nyama icio, nowe agĩciriĩra.
Nderi ĩgĩũka Ehe. Agĩka atĩa?
Akazilinda.
Agĩka atĩa?
Akazilinda.
Agĩciriĩra. Tũthiĩ.
Na rĩrĩ, riũa rĩgĩthũa, Abramu akĩnyitwo nĩ toro mũnene mũno.
Riũa rĩgĩthũa. Sasa sikia, yaani kutoka asubuhi hajalala, amekuwa ridho, amekuwa jicho.
Yes.
Lakini pale mwendo wa saa 11 6 kuelekea, wakati ibada yake inakwenda kukamilika, akapatwa na usingizi.
Yes. Yes. Na usingizi.
Mungu hana haja na mwanzo wako.
Na mwanzo.
Kweli.
Mungu ako na haja na mwisho wako.
Amen.
Nasema Mungu hana haja na mwanzo wako.
Nĩguo.
Yes.
Mungu ako na haja na mwisho wako.
Amen.
Watu wengi walianzia, lakini kukamilisha ni shida.
Yes. Ndio shida.
Tuthie.
Na rĩrĩ, riũa rĩgĩthũa, Abramu akĩnyitwo nĩ toro mũnene mũno, akĩigua guoya na akĩmaka.
Na akĩmaka.
Nake Mwathani akĩra Abramu atĩrĩ, njiarwa ciaku
Ehe. Njiaro ciaku igui ona ndaciciarĩte njiaro ciaku
nĩ igatuĩka ageni bũrũri mũgeni,
nĩ igatuĩka ageni bũrũri mũgeni.
na nĩ igatuĩka ngombo kuo.
Igui tayari hata hawajazaliwa, lakini tayari ameambiwa kwa sababu ya hivyo umelala, kwa sababu ya kukosa kutunza na kuchunga ibada yako, watoto wako watatekwa nyara,
Yes.
Kweli.
watachotwa, watakuwa watumwa.
Watumwa.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Aha.
Njiarwa ciaku nĩ igatuĩka ageni bũrũri mũgeni.
Na hata kuna wazazi wengine wameaffect masomo ya watoto wao kwa sababu ya usingizi.
Yes.
Kila wakati huyo mtoto wako ni anaendaga kama amechelewa, kwa sababu mama yake anapenda usingizi kama alirogwa. Lazima mtoto achelewe na shule. Yaani kwa sababu wewe haukusoma, hautaki watoto wasome. Kwa sababu wewe ulibaki kuwa mkia, unataka watoto bado wawe mkia. Kuna wazazi wengi unapata ya kwamba by the way saa 4 ndio anapeleka watoto. Ena marotera makinyĩte haha ũũ. Ta kanda ya thubu. Ni wakati anapeleka mtoto Alafu kwa sababu anajua amekosea hata hawezi ingiza mtoto.
shule.
Akonagia geti utare nyamu haku yake ma.
Mtoto tayari amechelewa, amepata lesoni moja imekwisha kuondoka kwa
Mhm.
Mhm.
sababu ya usingizi ya mama yake. Watoto wanafail wakati wa mtihani, unapata hajaenda.
Mm.
Manake mama yake hakuvua nguo za mtoto, nĩ hĩndĩ arahũra rũcinĩ.
Ndio anafua asubuhi.
Cio mithagia na njiko na thitobu, mwana athiĩ akĩnungaga ta kumĩte kĩganda-inĩ kĩa maguta ma tawa nĩ ũndũ wa ũgũta wa nyina. Weme ni njega.
Amen.
Aha.
Na nĩigatuĩka ngombo kuo na inyamario mĩaka 400.
Sasa watoto wameulizwa nini? Hebu si uniangalie wameulizwa nini? Inyamario, wateswe. Wateswe miaka 400 kwa sababu ya usingizi ya baba yake.
Mhm.
Mimi naongelea usingizi mara mbili.
Yes.
Kuna usingizi ya kiroho na ya kimwili.
Hallelujah.
Sikia hii.
Mhm.
Yes.
Waliolaaniwa ni watoto wake binafsi.
Aha.
Yes.
Kuna usingizi unaweza ukawa nayo uweleze wasio muombaji.
Mhm. Mhm.
Watoto wako wa kiroho, zile gift Mungu amekupatia
Yes.
Yes.
Amen.
zinatekwa nyara.
Kweli.
Kabisa.
Ibrahimu anaambia watoto wako watakuwa watumwa, watoto wako wale utazaa, watoto wa mwili.
Oh yes. Mhm.
Je, wale wanaseti simu wataamka kuomba saa 3 na hawaombi? Saa 6 hawaombi? Saa 9 hawaombi. Na siku moja aliota akiwa kwa mkutano wa Injili baka anasema shh, watu wote wanaanguka.
Mhm. Mhm.
Na anakumbukishaga Mungu hiyo ndoto itimie. Vile watoto wa mwili watatekwa nyara, watu wengi maono yao yamekamatwa, ndoto zao zimekamatwa.
Yes. Eh. Kabisa.
Wengi wangekuwa manabii na watu wakubwa, lakini kwa sababu ya kupenda usingizi wa kiroho, hata kwa kazi unapata ya kwamba mtu bado kwa kanisa, wengine wanakula baka ya kesho na yeye ni hivi, alafu sikia ni nini, nugu imenikibiza, na ako kwa kanisa ameona nugu. Sijui kama hii point kuna mtu anaishika.
Yes.
Kwa sababu ya usingizi wa Ibrahimu, watoto wake wa kimwili watatekwa nyara, watabaki kuwa watumwa miaka 400.
Yes. Mhm. Yes. Mhm.
Kama watoto wa kimwili wanatekwa nyara kwa sababu ya usingizi wa kimwili,
Yes. Yeah. What? Yes.
Yes.
je, watoto wa kiroho?
Aha.
Je, usingizi wa kiroho?
Wa kiroho.
Acha nirudie hii. Kama watoto wa kimwili wanatekwa nyara miaka 400 kwa sababu ya usingizi wa kimwili, je, usingizi wa kiroho?
Mhm. Yes. Yes. Mhm. Mhm.
Usingizi wa kiroho utaleta madhara gani?
Wa kiroho kubwa.
Usingizi wa kiroho, wale watu wanalalaga kama hawajaomba, wale watu hata wakiamuka hawaombagi,
Yes. Yes.
Yes.
wale watu wamekuwa wavivu katika maombi, wale wanamaliza wiki mzima
Yes.
Yes.
kama hajasoma maandiko.
Kweli. Mhm.
Kila wakati ako TikTok, Facebook,
Mm.
Kabisa.
What's up?
wiki inamalizika kama haujasoma
Yes. Mm.
Man.
neno la Mungu. Hapo ndio utapata ya kwamba utabaki tu na ndoto uliota.
Yes.
Mhm.
Kabisa.
Utabaki tu na ndoto uliota.
Mm.
Mhm.
Mungu anaweza taka sana kukutumia ufanye ishara na miujiza, lakini na wewe unapenda sana usingizi wa kiroho.
Yes. Kula.
Watu wengine walizaliwa wakiwa watu wa kipekee,
Yes.
wangekuwa na nguvu kuliko Samueli,
Mhm.
Amen.
lakini hata wakati aliitwa katika ombi la toba, aliombewa kurudi, akaendelea usingizi ya 444,
Yes.
Aha.
na anataka awe pastor, na anataka awe kwanza.
Mhm.
Hapa ikitabiriwa awe mwaga katika familia, anasema amina, karibu avuje kiti.
Mhm.
Nani nakuambia kuwa mwaga wa familia ni kuota masaa 40? Kweli ona mundu na wega, indo itionagwo nĩ ithayo,
Mm.
Vitu havipatikani kwa wavivu.
indo itionagwo nĩ ithayo.
Havipatikani na wavivu.
Ugae mani.
Amen.
Amen.
Hey, unataka Mungu akutumie, unataka Mungu akutumie, unataka Mungu akutumie kuponya kwenyu.
Yes. Ehe.
Hata ukinipiga simu najuaga mimi I'm chosen one.
Mm.
I'm chosen.
One.
Ni mimi ni mchaguliwa.
Ehe.
Mimi ndio nitainu. Hata wakikula thena, hata wakuliwe na ndutu, ni mimi najuaga mimi ndio chosen one.
Yes. Ndio nitawasaidia.
Ah, wewe thiĩ wewe. Na hata maombi ulisahau.
Yes.
Kuna swali nauliza, sijui kama nitapata mtu wa kunijibu.
Aha.
Na wale wananitazama, tafadhali unijibu pale kwa comment. Kama usingizi wa kimwili ulileta madhara, watoto wa kimwili wakatekwa wakawa watumwa miaka 400.
Watumwa.
Je, usingizi wa kiroho unaleta madhara gani?
Madhara makubwa sana.
Pastor, na vile unapenda kulala, usingizi wa kiroho unaleta madhara gani? Wewe ni intercessor, wewe ni chairlady, wewe ni chairman. Usingizi wa kiroho unaleta madhara gani? Ndiposa kanisa hazikui.
Aha, kweli. Toboa yote.
Watu wamelala usingizi wa kiroho.
Naam.
Na ndiposa kumejaa matapeli.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Manabii wa uongo. Maanake watu walikataa kufunga, watu walikataa kujiombea.
Yes.
Oh Jesus.
Ndiposa unanitazama, wengine wako hapa. Simu yako sasa ni watu wangapi umesave prophet?
Kweli.
Na wengine hata ili wewe kafatawe. Watu wangapi kwa simu yako umesave prophet? Apostle mpaka unasema prophet 1, prophet 2, sasa wamefika 7. Ukipatwa na kashida ndoto baya unawapigiaga wote.
Wote.
Unaandika message moja unaikope kwa watu wote. Kwa sababu hauombi. Hauombi. Hivyo unapata vipawa, maono inakamatwa.
Yes. Kabisa.
Oh Jesus.
Ulianzia na nguvu, sasa iko wapi?
Kuna
Barani ulikuwa unaota jambo linatimia, sasa liko wapi? Ilinyang'anywa. Watoto, vipawa nyingi zimetekwa nyara.
Yes.
Kwa sababu Rekia umware.
ya kulala.
Njiarwa ciaku nĩ igatuĩka ageni bũrũri mũgeni, na nĩ igatuĩka ngombo kuo, na inyamario mĩaka 400.
Na inyamario mĩaka Tarora ũcio ũngĩ mwĩre mĩaka magana.
400.
Miaka 400.
Ndũmwĩre mĩaka magana. Ndũmwĩre mĩaka magana.
Miaka mamia.
Tuendelee ama tuachie hapo? Sema amina.
Amen.
Thimo.
Mithali.
Proverbs 6:9. Proverbs 6:9.
Mithali 6 mstari wa 9.
Kama Yesu kulala tu dakika 2 pale kwa merikabu.
Yes.
Usingizi ya dakika 2 ilikuwa imaliza watu wote, mpaka mitume wanapiga duru. Mitume wanapiga duru. Usingizi tu dakika moja. Yesu goikara ũguo hau gatarũ-inĩ. Ngoma gatangatha gĩkuũ. Ĩndĩ ndĩrarĩria andũ maranyita ndĩrauga niĩ. Nĩ mũranyita?
Yes.
Toro wa Yesu wa ndagĩka ĩyo.
Usingizi wa Yesu wa dakika moja.
Hey. Na wale sana wanapenda usingizi.
Yes.
Shetani yu karibu sana na wao.
Kweli.
Hebu niangalie. Kwa nini upepo na mafuriko hayakuwa yamekuja wakati Yesu alikuwa jicho? Kwa nini sio siku akasikia tu amechoka kidogo tu Yesu akaanza kufanya hivi? Dakika moja shetani anataka kwamba kufanya nini? Kuangusha kale nini? Gataro kwa maji. Baka mitume anasema leo ule tuwe kwa haha andũ a Ngai. Kidogo Timotheo akasema ai, watoto wa nabii ni manabii, wacha tuamini. Baba, kwa jina la Yesu. Upepo, badala upepo upungue, Petro akasema uonagi si ni mimi niko karibu na Yesu, acha tuombe.
ukaongezeka.
Baba, kwa jina la Yesu. Walipoona ni ũrimũ, makiuga he nĩ tũgũkua Ngai, mũkĩriei. Usingizi wa dakika moja.
Yes.
Ah, my God. Usingizi wa dakika Angalia mwenzako muulize umelala miaka ngapi?
moja. Umelala miaka ngapi?
Kama usingizi wa Yesu wa dakika moja, Shetani alikuwa anataka kutumia nafasi hiyo auwe mitume na manabii wa kesho. Hapo ndio maandiko inasema ya kwamba kwa sababu walikuwa wanaogopa kumwamsha.
Yes. Yes.
To hawajui ako na malaika mgani. Mpaka anamwambia we mukiria we mukiria. Na ndio gataro no giki, gataro no ndaci, gataro no ki. Walipomwambia Yesu, maandiko inasema ya kwamba hata Yesu mwenyewe aliamuka kwa usingizi akiwa amestuka. Neke. Maandiko inasema akaukemea
ule upepo.
Roho mwira koma tuwe.
Koma tuwe.
Sleep, sleep.
Ndukamenya hitiri ga kuria maguru.
Sleep well, well.
Tuthie.
Mithali 6:9 inasema, ewe mvivu,
Ehe. Ewe Aha.
Vivu,
utalala hata lini?
Karia mwenzako muulize utalala mpaka lini? Ndũmũrio mũrio gũkoma nginya rĩ? Ndũmũrio gũkoma nginya rĩ?
Ũgũkoma nginya rĩ?
No menye toro
Toro nĩ ũrata wa ũgũta.
Usingizi ni urafiki wa uvivu.
Nĩ ũgũta wa toro nĩ kĩ? Nĩ ndũgũ ya kĩ?
Ni rafiki wa mvivu.
Yes. Uga amen.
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 Nĩkĩo mũthuri agũkĩra rũcinĩ
Napata mzee ameamka asubuhi,
athiĩ wĩra-inĩ gũthiĩ gwetha.
aende kazini kutafuta.
Mũtumia amũharĩria harĩrie ciana ithiĩ thukuru acoke toro.
Mama akaandaa watoto na mewe arudi arejee pale usingizi.
Okĩre thaa 7 arĩe irigũ, watermelon kĩenyũ, matumbĩ merĩ na ngima ya ira, acĩbu mbeca iria kũhetwo cia ranji.
Amke saa 7 ale ndizi, watermelon, mayai mawili na ugali ya jana. Asave zile pesa alipewa za lunch.
Athuri ingĩ hwainĩ matakĩhonaga inĩngiwari na nyongwa ili abakisha lunch, ile pesa ya lunch asave.
Asave.
Alafu ukimuuliza anasema ni diet. Sio diet. Ugali na nyongwa pale. Mzee anaweka chakula kidogo alafu na daktari alisema kulia muno ni guthukia nda.
Kula sana ni kuharibu tumbo.
Kumbe ni huyu anafanya hesabu hizi na baki hapa.
Ndizo atakula kesho.
Hata akiachiwa 200 300 ya lunch, hiyo ni ya kusefu, hii ndiyo atafanya nini?
Anakula.
Alafu anarudi kulala.
Kulala.
Muthuri okaga thaa 11 agakora indo ti thambie nyũmba. Ĩhana gĩkomba.
Mzee akija jioni apata nyumba ni chafu.
Mithi ĩ mwena ũcio, ĩyo nĩ mbaika, ĩyo nĩ thogi. Muthuri akoragia ta ndahingirie ngoma mwathani. Rĩu gũkũ nĩ kwau?
Mzee anauliza kwani nilioa pepo?
Nguo ciothe irogotetwo cigĩtwo gĩtĩ-inĩ nginya mũthuri no ambire gwĩka one ha gũikarĩra nyũmba ĩna mũtumia.
Nguo mzee, mama ameacha nyumba, yani nguo zimejaa kwa kiti mpaka mzee akija anakosa mahali pa kuketi.
Na ĩkorwo nĩ ũkorwo na ũgũta wa gũkũnja nguo, Ngai akwarĩrie mũno we.
Na ikiwa wewe uko na uvivu wa kukunja manguo, Mungu akuzungumzie sana.
Hallelujah.
Kũiga nguo gĩtĩ-inĩ
Kuweka nguo kwa viti mpaka zinakaliwa pale.
nginya cikaragĩrwo hau, ũrakĩhũra ciakĩ?
Ulikuwa unafua za nini basi?
Toboa yote.
Mũthuri tondũ nĩ wa kwĩnyihia rĩ,
Kwa kuwa mzee ni wa kunyenyekea,
agatindĩka nguo ageka atĩa?
Agaikara thĩ.
anasukuma manguo anakalia tu hapa pale kando.
Nona hĩndĩ wetia maĩ nĩguo gĩkombe na ngirathi ĩrathambio, rĩa mũico arehagĩrwo maĩ mena nginya nyeni.
Wakati anaitisha maji,
Mũthuri akoria Ngai no ti ũhoro gakĩoha rĩ, nĩko koĩ ũrĩa karĩina.
Kamenya ũrĩa karĩ.
Akanyua kĩ?
Maĩ
anakunywa maji machafu.
Nĩ hĩndĩ indo cirathambio.
Ndio vyombo vinaoshwa usiku.
Nĩ hĩndĩ indo cireka atĩa?
Zinaoshwa usiku.
irathambio.
Nĩ hĩndĩ indo irathambio. Mũthuri arĩa thaa 7.
Mzee anakula saa 7 ya usiku.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Kĩo ũrakora athuri aingĩ barabara mũndũ arathiĩ akĩyaragĩria.
Ndio unapata wazee wengi barabarani wanaenda wakijiongelesha.
Kiuga atĩrĩ, rĩu gũthiaga ũguo nĩkĩ tata ndahikirie? Athiĩ agĩkaga atĩa?
Kwani mzee anaenda tu akizungumza peke yake kwa barabara, kwani nilioa kina nani?
Ako na pesa ya fare lakini hata anasawa anaenda miguu. Ni mathĩna.
Ni mashida kuongezeka.
Mwingine Mungu amembariki na nduthi ama pikipiki ama baiskeli.
Yes.
Kwa mteremko anafaa kukalia lakini bado anaisukuma. Asmani anakuja kamera na wanora muno we.
Akutana na mbwa anaanza kumkejeli, umenenepa sana.
Ĩyo no anga ya mwene mbucĩrĩ.
Hiyo labda ni ya mwenye buchari.
Nĩ na ndamĩũĩ.
Na haijui.
Ĩyo Asmani nake akauga, he, ĩyo no anga ĩna ĩyo anga ĩna ihu.
Kutana na ingine, labda huyu ni mjamzito huyu.
Nĩgũciara.
Atazaa tu.
Ndamĩũĩ.
Na ajui mbwa yule anazungumzia.
Nĩkĩo ũrakora mbĩrĩra nyingĩ nĩ cia Ngai ũtũiguĩre tha. Mbĩrĩra nyingĩ nĩ cia kĩ?
Nĩ cia athuri.
Ati makaburi mengi ni ya wazee.
Mwathani tũiguĩre tha ma.
Na akua nginya mũka ndarahĩnja.
Akifa hata mkewe akondi.
Aracoka nduka-inĩ.
Anarudi dukani tu.
Tondũ nguo iria arekagĩra itireka atĩa?
Kwa kuwa zile nguo alikuwa anavalia zimtoshi.
Wamũria akauga, nĩ kũiganĩra nĩwe nĩagĩkuire.
Alikufa.
Ta twagĩkuire ithuerĩ.
Hatukufa sote wawili.
Nĩ mũthuri wakuire.
Mzee alikufa.
Niĩ ndĩ oho, ningĩ nĩ ndahikirio nĩ Kristo.
Mimi niliolewa na Kristo.
Oi. Ngai.
No ti ũhoro, Ngai e muoyo.
Mungu tu.
Athuri, Ngai e muoyo.
Wazee,
Amen ma.
Ngai nĩegũtũteithia.
Mungu yuko hai. Mungu atatusaidia.
Nĩ ma.
Ngai nĩegwĩka atĩa?
Mungu atatusaidia.
Nĩegũtũteithia.
Ngai nĩegũtũteithia.
Nĩ ma.